Katika maisha tunakutana na vitu vingi sana kulingana na mazingira ambayo tunazaliwa, kulelewa na kukulia pia. Pia tunakutana na watu kulingana na vigezo hivyo hivyo. Mapenzi ni kitu kizuri sana ambacho Mungu alitupatia wanadamu kama zawadi. Sweetbert ni kijana aliyezaliwa katika moja ya familia ya kitajiri sana. Baba yake aliitwa Benedict Wayo. Benedict ni mmoja kati ya vigogo waliokuwa wanatikisa sana katika mkoa wa Mwanza. Yeye pamoja na Margaret walifanikiwa kupata watoto watatu. Sweetbert akiwa ni mtoto wa kwanza, akifuatiwa na wadogo zake wawili wa kike, Eva pamoja na Lilian. Simulizi inaanzia katika airport ya kimataifa nchini Kenya. Ilikuwa ni majira ya alfajiri sana, ambapo ndege zingine zilikuwa zinatua na zingine zilikuwa zinaondoka. Aurelia, unaitwa na bosi. Ilikuwa ni sauti ya mmoja kati ya wafanyakazi waliokuwa pale. Alikuwa akimpa taarifa mwenzie Aurelia kuwa alikuwa anaitwa na bosi wao. Aurelia ni binti mwenye asili ya Kitanzania. Alikuwa amesoma na kupata bahati ya kuajiriwa katika uwanja huo wa ndege huko nchini Kenya. Alilipwa pesa nzuri tu kulingana na nafasi aliyokuwa nayo hapo airport. Abe bosi, nimesikia unaniita. Aurelia aliripoti ofisini kwa bosi wake ambako alikuwa ameitwa. Unatakiwa kesho uwasili nyumbani kwenu Tanzania, maana mama yako anaumwa sana. Tumepata taarifa hizo toka jana usiku ulipoingia shift. Kwa hiyo jiandae uende. Kitakachokuwa kinaendelea usisite kutujulisha. Aurelia alishukuru kwa taarifa ile pamoja na ruhusa aliyokuwa amepewa na bosi wake. Airudi kwake ambapo alikuwa tu amepanga apartment. Alianza kujiandaa kwa ajili ya kurudi nyumbani kwao Tanzania mkoani Mwanza. Siku ya safari iliwadia. Kwa sababu Aurelia alikuwa anafanya kazi airport hapo, alipata usafiri wa ndege bure tu kama staff. Akiwa katika maandalizi yake, simu yake ya mkononi ilikuwa ikiita. Alitazama sana kisha hakutaka kuipokea. Akairusha tu kitandani na kuendelea na kazi ya kukunja nguo zake aliyokuwa akifanya. Simu iliita tena mfululizo hadi mara tatu, lakini bado Aurelia hakutaka kabisa kuipokea simu ile. Baada ya dakika 15, mlango wa Aurelia ulikuwa ukigongwa kwa nje, kuashiria kulikuwa na mgeni. Aurelia kwa kuwa alikuwa amejifunga tu kanga moja, aliongezea pili kiunoni ili aende akamfungulie mgeni aliyekuwa akigonga katika mlango wake. Nakuja, welcome. Aurelia alimjibu yule mtu aliyeendelea kugonga mlango mfululizo. Hatimaye Aurelia alifungua mlango. Ghafla tabasamu lake zuri lililokuwa limejaa katika sura yake ilibadilika na kuwa kama hasira baada ya kufungua mlango ule na kumuona aliyekuwa akigonga. Umefuata nini hapa? Aurelia alimuuliza mtu yule huku akifunga mlango wake, na yeye akitoka ili aongee na mtu yule kwa nje. Aurelia, mbona simu zangu hupokei? Mgeni yule ambaye alionekana kuwa mpole na mnyenyekevu mbele ya Aurelia aliuliza swali lile akiwa ameweka sura ya huruma kweli kweli. Borson, nimekwambia achana kabisa na maisha yangu, sawa? Tena uniache. Mimi sitaki unafiki hapa. Naomba uondoke nyumbani kwangu. Naomba unisamehe sana Aurelia. Haikuwa nia yangu. Aurelia alianza kulengwa lengwa na machozi. Alifungua mlango na kuingia ndani kwake. Akamwacha Borson akiwa ameinamisha kichwa chake pale. Lakini Borson hakutulia. Aliendelea kugonga mlango wa Aurelia bila mafanikio. Kisha aliamua kukaa pale pale mlangoni na kuegemea mlango. Ilikuwa ni usiku mida ya saa 2. Aurelia hakutoka tena nje. Aliingia chumbani kwake akalia mno. Nakuchukia sana Borson. Nakuchukia mno. Umenifanya mapenzi na achukia pia. Sitaki tena. Mistaki. Aurelia alikuwa akilalamika kwa sauti ya chini sana. Asubuhi na mapema Aurelia aliamka na kujiandaa kwa ajili ya kuiwahi ndege iliyokuwa ikielekea Mwanza nchini Tanzania.
Alipotoka nje ya mlango wake alimkuta Borson bado yuko pale pale nje ya mlango wake. Alijua Borson usiku alikuwa ameondoka, kumbe haikuwa hivyo. Hata hivyo hakumjali sana. Alifunga mlango wake na kuanza kuteremsha ngazi, maana apartment yake ilikuwa floor ya 3 katika jengo hilo alilokuwa akiishi. Kabla hajashuka, Borson alimshika mkono. Please Aurelia, please nisamee mimi. Unaenda wapi sasa? Aurelia aliukwapua mkono wake bila kujibu chochote. Kisha akashuka ngazi hadi chini kabisa, ambako alikodi bodaboda iliyompeleka hadi airport akiwa na begi lake. Bahati nzuri alikuwa hajachelewa sana, maana alikuta ndo kwanza abiria walikuwa wakiingia katika ndege hiyo. Baadaye na yeye aliingia na kukaa katika sehemu ya staff. Yaani sehemu ile ilikuwa ni kwa ajili ya wahudumu na wafanyakazi katika ndege ile. Basi majira ya saa 4 asubuhi, Aurelia aliwasili jijini Mwanza kutokea nchini Kenya. Alitafuta usafiri wa taksi. Haikuwa kazi sana kupata taksi kwani zilikuwa ni nyingi mno. Hivyo alipata taksi moja na kisha akakaa kiti cha nyuma ya dereva. Akiwa ndani ya gari, Aurelia alikuwa akiangalia kwa nje huku akiwaza hili na lile. Taksi aliyokuwa amepanda Aurelia hatimaye ilifika sehemu ambayo kulikuwa na mataa. Ilisimama maana ilikuwa hairuhusiwi kuvuka hadi pale taa zitakapokuruhusu. Aurelia alikuwa bado anatazama nje. Alimwona kijana mmoja aliyechakaa kabisa. Nywele zake ni nyekundu zilizojaa vumbi na kufungamana fungamana, yani kama mtu ambaye hazijali kabisa. Alikuwa kifua kipo wazi, mchafu sana, sura yake ilikuwa ikimlegea, japo ilifungwa na kamba, lakini aliishikilia upande mmoja na mkono wake wa kushoto. Alikuwa amekondeana mno. Kijana yule alikuwa akiongea peke yake. Alikuwa na ndevu nyingi sana zilizofunika uso wake. Aurelia aliendelea tu kumtazama kijana yule ambaye alikuwa ni chizi kabisa. Aurelia alimwonea huruma, maana kuna kijana mmoja aliyemsukuma chizi yule kwa nguvu na kumwangusha mtaroni. Eti kisa tu alimchekea bila sababu. Mara taa ziliruhusu, magari yalikuwa yamesimama upande ule wa kina Aurelia. Dereva taxi aliendesha gari yake haraka kuwahi mataa yale. Jamani, huyu kaka hadi huruma. Sijui kilimpata nini hadi akawa hivi. Haikupita muda, walifika hadi sehemu ambayo Aurelia alikuwa amemwelekeza taxi driver kumpeleka. Aurelia alishuka katika gari ile akalipa pesa. Kaka, samahani, unaweza kunipatia namba yako ili nikiwa nahitaji usafiri nisipate shida? Aurelia alimuomba namba yule dereva. Aha, hilo halina shida mrembo. Chukua hii hapa business card yangu. Kijana yule alisema vile huku akifungua katika drawer iliyokuwa katika gari yake, kisha akatoa business card yake na kumkabidhi Aurelia. Asante. Kwa hiyo huwa unapaki wapi? Mimi napaki pale pale airport uliponikuta mama. Lakini kwa kuwa sio mbali na hapa, muda wote tu ukihitaji usafiri, wewe nipigie nitakufuata. Tena tutapunguziana bei maana utakuwa ni mteja wangu wa kudumu. Basi Aurelia alielekea hadi katika geti lao ambalo lilikuwa kama hatua 10 tu kutoka katika ile taksi ilipokuwa imesimama. Dereva yule naye hakuwa haba, alimsindikiza kwa macho na kuangalia uumbaji wa Mungu katika mwili wa Aurelia. Alitabasamu tu na kuondoa gari yake. Aurelia alibonyeza switch ya kengele iliyokuwa getini kwao, na baada ya sekunde kadhaa geti lilifunguliwa na remote. Kisha akaingia akiwa anaburuza begi lake. Lilikuwa ni jumba la kifahari sana. Nje pia kulikuwa na magari yasiyopungua 5. Yalikuwa yamepangiliwa katika parking ya nyumba hiyo. Mama mdogo, wao wao. Mtoto wa kike mmoja mdogo mwenye umri wa miaka 5 alitoka ndani kwa furaha sana na kwenda kumrukia Aurelia kwa furaha. Aurelia alimnyanyua mtoto yule na kuingia naye ndani, lakini ndani palikuwa kimya sana, hakumkuta mtu sebleni. Bibi yuko wapi Mary? Alimuuliza mtoto yule ambaye alikuwa bado kambeba kiunoni kwake. Bibi Bibi hayupo, amepelekwa hospitali asubuhi. Kwa hiyo we upo na nani sasa? Kabla Mary hajamjibu mamake mdogo, alikuja dada wa kazi aliyetokea jikoni. Aurelia alikuwa anamjua kuanzia alipokuwa mdogo. Karibu dada. Dada yule wa kazi alisema vile huku akitabasamu na kuelekea katika begi la Aurelia ili alipeleke chumbani. Asante, mambo Eva. Poa, shikamoo dada Aurelia. Maraba. Eti mama yuko wapi? Maana Maria hata simuelewi hapa. Aha. Asubuhi kapelekwa hospitali maana alizidiwa. Okay, ni hospitali gani ameenda? Sina uhakika ila juzi walimpeleka Bugando. Hapo Aurelia hakutaka kupoteza muda. Alifungua mlango na kutoka nje haraka ili aende hospitali. Alipotoka nje akifikiria usafiri, alikumbuka kuwa muda mchache uliopita alikuwa amechukua namba za dereva taxi. Alichomoa ile business card kutoka katika pochi yake na kumpigia kijana yule. Bahati nzuri alipokea bila kuchelewa. Hello, mimi ni yule dada uliyenishusha hapa Mabatini muda si mrefu. Unaweza kuja hapa, nahitaji unipeleke Bugando. Baada ya dakika 5 kweli dereva taxi yule alifika na kumchukua Aurelia kwa ajili ya kumpeleka katika hospitali ya Bugando. Ndani ya taxi, Aurelia alianza kupiga simu kwa ndugu zake ambao walikuwa hospitali, lakini simu hazikupokelewa. Alizidi kuchanganyikiwa. Mbona upo hivyo dada? Una mgonjwa eh? Ndiyo, mamangu anaumwa sana, ndio maana naenda kumuona hospitali. Aurelia alijibu vile huku machozi akimlengalenga. Alikuwa anatazama nje. Aurelia alimuona tena yule chizi aliyekuwa amemuona mwanzo walipokuwa wanaenda kwao. Safari hii chizi yule alikuwa ameketi kando ya barabara. Alikuwa ameketi anakula chakula ambacho kilionekana kabisa kwamba kilikuwa kimeharibika. Ulikuwa ni ugali ambao uliwekwa kwenye mfuko mchafu sana, hata mboga haikuwepo. Hapo Aurelia alizidi kumwonea huruma kijana yule, lakini taksi nayo ilikuwa spidi sana. Walifika katika hospitali ya Bugando. Aurelia alimpa dereva taksi pesa na bila kupoteza muda alianza kuelekea ndani. Pole sana dadangu, Mungu ni mwema sana, ukitoka niambie. Dereva alimsindikiza Aurelia kwa maneno yale, ambapo yeye alijibu kwa kutikisa kichwa chake kwa kukubali bila kugeuza shingo yake. Alifika ndani na kuwatafuta ndugu zake ili ajue mama yake anaendeleaje. Bahati nzuri aliwapata, lakini walimwambia kuwa mama yake amelazwa. Alimsalimia baba yake na baadhi ya ndugu zake waliokuwa pale hospitali. Aurelia, mama amelazwa tena, maana wamesema ana ugonjwa wa ini. Baba yake Aurelia aliyejulikana kwa jina la Mr. Owen alimwambia binti yake Aurelia. Ila anaendeleaje jamani? Kidogo afadhali, subiri muda wa kuingia kumuona utamuona, maana tumeambiwa tusubiri kwanza nje. Aurelia alizidi kupagawa baada ya kupata habari ile juu ya mama yake. Nchini Kenya, Nairobi, katika nyumba moja ilionekana kuchoka sana. Kuna baadhi ya wapangaji wa nyumba hiyo walikuwa nje, ambapo kila mmoja alikuwa na shughuli yake. Kuna aliyekuwa anafua, mwingine alikuwa anapika, wengine walisukana, ili mradi tu kila mtu alionekana kuwa bize. Zilisikika sauti kama za mizozano kutoka katika chumba kimoja kati ya vingi vilivyokuwa katika nyumba ile ya kupanga. Unanyanyasa sana Borson, unanitesa sana. Remember kwamba umeniharibia skuli yangu na kunitia mimba, halafu sasa hivi unataka kunifukuza. Mimi niende wapi eti? Sauti ile ya kike ilisikika vyema na kila mtu alikuwa nje hapo, na wanawake wale waliokuwa nje walikonyezana na kucheka. Hapa wanawake huachi kwa umbea. Sikiliza mwanamke, mimi kwa sasa sina maisha, sawa? Ondoka urudi nyumbani kwenu. Mimi nikipata pesa nitakuja kukuchukua na mwanangu. Na mimi hadi utakapojifungua basi mimi nitakuwa nimekwisha kupata pesa. Sasa ukibaki hapa nitakulisha nini Lilian? Na mbona kusema hivyo mwanzo? Si ulisema kwamba tutakaa pamoja ule huu mzigo wako wewe? Leo unanigeuka sio? Borson alitoka nje kwa hasira sana na kwa aibu sana alipowakuta mama wale nje. Hata kusalimia. Aliondoka zake tu. Wanawake wawili walicheka kicheko kilichomfanya ule bidada Lilian aliyekuwa ndani kulia sana.
Borson ni yule kijana ambaye jana yake tu alikuwa akimuomba msamaha Aurelia kwa kosa ambalo mimi na wewe bado hatujalifahamu msikilizaji. Borson alishika njia moja kwa moja hadi mjini kabisa, stendi kuu ya magari Mombasa, na kupita kujaribu kuomba kazi za udereva au ukondakta, na bahati nzuri alipata kazi japo haikuhusiana na magari kabisa. Alikutana na mbaba fulani wa makamu ambaye alimwambia awai asubuhi wakutane stendi hapo ili ampe maelekezo ya kazi ya kufanya. Borson alifurahi sana japo hakujua ni kazi gani ambayo alikuwa anaenda kuifanya. Borson alibadilishana namba na baba yule, kisha akamwambia awai kesho yake ili ampatie mikataba asaini. Hapo Borson alizidi kupagawa. Alipomaliza mazungumzo yake na mtu yule, Borson aliamua kurudi kwake. Ilikuwa tayari ni usiku sana. Alipofika kwake alikuta tayari Lilian ameondoka, lakini alibeba kila kitu kilichokuwa ndani na kuacha nguo tu za Borson. Borson alichanganyikiwa, maana sasa aliona anaanza maisha upya kabisa. Alitoka nje hadi kwenye chumba cha jirani yake mmoja na kugonga. Marukia, Marukia. Nani tena jamani usiku huu? Ni mimi Borson. Unasemaje? Samahani, nakuomba mara moja. Mama yule alitoka nje kumsikiliza jirani yake. Borson alikuwa anaulizia kuhusu Lilian. Jamani, si umemfukuza wewe mwenyewe? Ulikuwa unategemea nini kijana? Sasa ndo aondoke na vitu vyangu vyote jamani. Mimi afu sijamfukuza, nimemwambia aende nyumbani maana hali yangu ilikuwa imeyumba kidogo. Kama hauna kingine cha kuongea zaidi ya hayo, naomba niache kijana, sawa? Mnakuwa mnabebesha mimba mabinti za watu alafu mnawatelekeza. Na kusahau hata nyie bado mnakuwa na mtazaa. Mama Rukia aliingia ndani kwake na kufunga mlango. Borson alirudi chumbani kwake. Ikabidi atandaze nguo zake chini ili apate kulala. Usiku ule ule, Lilian alikuwa akihangaika kutafuta wateja ili auze vile vitu alivyoondoka navyo kwa Borson. Kuna vingine baadhi alikuwa ameviuza kama kitanda, kabati na TV. Alikuwa amebakisha vitu vichache tu. Akaamua arudi akatafute pa kulala baada ya kuona usiku umekuwa mwingi. Akiwa bado anazunguka huku na kule, Lilian alivamiwa na vibaka kama watatu hivi, wakamnyang'anya pesa zote alizokuwa nazo. Na kwa tamaa walizokuwa nazo wawili waliamua kumbaka. Walimvutia pembeni ambako mtu yeyote asingeweza kuwaona muda wanafanya hivyo. Walimbaka hadi akazimia. Asubuhi kulikucha. Upande wa Tanzania jijini Mwanza katika hospitali ya Bugando kulijawa na vilio vingi pamoja na simanzi katika wodi moja iliyokuwa katika hospitali hiyo. Mamangu jamani, unaondoka hivi hivi bila kuniona kweli? Mamangu usifanye hivyo, nabaki na nani sasa mimi? Ilikuwa ni sauti ya Aurelia ambayo ilisikika kuliko sauti zote zilizokuwa zikilia. Mama yake alifariki dunia kwa ugonjwa wa ini uliokuwa umemtesa kwa muda mrefu sana. Madaktari walifanya taratibu za kuupeleka mwili ule mochwari. Upande wa Kenya, ikiwa ni asubuhi kabisa, binti Lilian alikuwa bado yupo pale chini alipokuwa amebakwa toka usiku wake. Alipata nguvu kidogo na kujaribu kunyanyuka kwa shida sana. Alijitazama na kugundua kuwa alikuwa ametokwa na damu nyingi sana. Lilian aliogopa sana, akajua sasa mimba yake itakuwa imeharibika. Alijivuta kwa shida na maumivu makali ili ajisogeze mahali ambapo watu wanaweza kumuona ili aombe msaada. Alifanikiwa kujikongoja hadi barabarani ambako walikuwa wanapita watu. Baadhi walimpita kama hawamuoni vile, japo alikuwa anaomba msaada. We dada, vipi unaumwa? Ilikuwa ni sauti ya dada mmoja aliyekuwa akipita katika njia hiyo. Nisaidie dada. Lilian aliomba msaada kwa sauti yenye uchovu sana. Yule dada alimsogelea na kuona zile damu zilizokuwa zimemtoka Lilian. Alipotazama vizuri aligundua Lilian alikuwa na ujauzito, maana tumbo tayari lilikuwa linaonekana, maana mimba ilikuwa na miezi kama 5 hivi. Tutaulizana mimi na wewe. Vibaka hawakuona hata hiyo hali jamani, mpaka wakambaka.
Du, hatari sana. Sasa dada yangu, mimi mwenyewe hapa nilipo sina chochote. Nina hela ndogo tu hapa ya sadaka, maana nilikuwa naelekea kanisani. Asa sijui tunafanyaje jamani. Dada yule alimwambia Lilian ambaye hata yeye hakujua anamjibu nini. Lakini mara kuna gari ilisimama baada ya kuona wawili wale. Ilikuwa ni gari kubwa aina ya Range Rover nyeusi. Vioo vya gari vilishushwa. Kuna nini hapo? Binti, unaumwa? Alikuwa ni mwanamume mmoja wa makamu ambaye ndiye aliyekuwa ndani ya gari ile. Lilian alimjibu kwa kichwa tu. Yule mwanamume alipaki gari yake vizuri na kuelekea kule walikokuwako wadada wale wawili. Shida ni nini? Hata sijui, na mimi ndo nimemuona hapa, maana nilikuwa napita tu naelekea kanisani, naona anatoka tu na damu, nashindwa kumsaidia. Alijibu yule dada aliyekuwa wa kwanza kutaka kumsaidia Lilian japo hakuwa na pesa. Okay, dada, kimekukuta nini? Nimebakwa. Okay, dada, naomba nisaidie tumuingize kwenye gari nimsaidie kumsogeza hospitali. Hamna shida. Watu wale walimnyanyua Lilian na kumvuta taratibu. Alitembea kwa shida hadi kwenye gari ya yule mkaka. Hata yule dada aliona agairi tu kuelekea kanisani na kuamua kumsindikiza Lilian kanisani kwa kuwa sasa alikuwa amepata lifti. Siku hiyo pia Borsi alikuwa ameamka mapema sana kuwahi kule alikokuwa amepata kazi jana yake, maeneo ya stendi kuu ya mabasi iliyopo Nairobi nchini Kenya. Naam. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii nzuri kabisa ya Penzi la Kichaa anaitwa Victoria Buchuma, na ninaye kusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaweza ukatupata kwa simu namba 0677 062 012. Kumbuka kusubscribe channel hii kisha bonyeza alama ya kengele ili tunapokuletea simulizi mpya basi uwe wa kwanza kuisikiliza. Okay, tuendelee. Turejee upande wa Mwanza nchini Tanzania. Familia ya Mzee Oweni ambaye ndiye baba yake Aurelia ilikuwa ikiomboleza msiba wa mama Aurelia. Walifanya mazishi haraka tu, maana ndugu zao wengi walikuwa maeneo hayo ya Mwanza, hivyo hakukuwa na cha kusubiri. Mr. Oweni, mume wa marehemu, alipokuwa ameketi na wazee wenzie waliokuwa akimfariji, simu yake iliita. Alisogea pembeni kwa ajili ya kupokea simu ile. Hello. Ndio, mzigo ulifika. Lakini si nilikwambia jana kwamba mke wangu amefariki? Jose, mbona unakuwa sio muelewa kabisa kijana wangu, vipi? Okay, subiri basi. Sawa, nitakutumia nikimaliza msiba wa mke wangu. Alikata simu ile kwa hasira kisha akaenda kuketi alipokuwa ameketi na wenzie. Basi kule hospitali nchini Kenya, Lilian alikuwa tayari kafikishwa hospitali hapo, na alipofanyiwa vipimo, bahati nzuri alikuta mimba yake ipo salama. Alipewa matibabu kisha akapatiwa dawa na kuruhusiwa kuondoka. Lakini aliambiwa baada ya miezi 3 arudi kwa ajili ya kucheki afya yake na magonjwa mengine, maana alikuwa ameingiliwa kwa force bila kinga. Malipo yote hospitali alikuwa amelipiwa na yule kijana aliyekuwa amemsaidia. Sasa akaanza kujiuliza ataenda wapi? Alipotoka nje ya chumba kile, alimkuta yule dada yupo kakaa sehemu iliyokuwa na viti vya wagonjwa. Katika mapokezi ya hospitali hiyo, hakumuona yule kijana aliyekuwa amewaleta hospitalini pale. Pole mdogo wangu, wamekwambiaje? Nimepewa dawa, nimeambiwa nirudi tena kupima baada ya miezi 3, lakini nashukuru mtoto yuko salama. Da, pole sana. Mkaka tuliyekuja naye yupo nje, amesema anaenda kuongea na simu. Tumsubiri tu hapa. Lilian alikuwa ni mnyonge, maana kila akijiuliza sasa akiachana na watu wale waliomsaidia ataenda wapi? Alikuwa hapati jibu kabisa, lakini bahati nzuri yule mdada alivunja ukimya. Mimi naitwa Esther. Mwenzangu unaitwa nani? Naitwa Lilian.
Okay, unakaa wapi Lilian? Alafu mbona unatembea peke yako usiku? Kabla Lilian hajajibu kitu, kijana yule aliyempeleka Lilian hospitalini pale alimaliza kuongea na simu na kuingia mle ndani. Alikuta tayari Lily karuhusiwa. Kitendo cha ujio wake kilikatisha mazungumzo kati ya Esther na Lily. Pole dada, unaendeleaje sasa? Asanteni sana, naendelea vizuri kakaangu. Okay, kila kitu sawa, kila kitu kipo sawa eh? Ndiyo. Haya, basi ni vizuri. Twendeni sasa niwape lifti mrudi nyumbani. Hapo kichwa cha Lily kiliwaka moto, lakini akajisemea tu kimoyomoyo, ngoja tu niende, atakaponishusha hapo hapo. Aliona aibu kuelezea kama alikuwa hana pa kwenda. Waliingia ndani ya gari. Lily na Esther wote walikaa siti za nyuma na kila mmoja alikuwa kimya. Esther, nakuachia pale pale nilipokuta eh? Ndiyo, utaniacha tu hapo. Itakuwa rahisi mimi kutembea kurudi nyumbani. Ah, sawa. Mgonjwa wetu, wewe nakuachia wapi mama? Kwanza hujatuambia jina lako. Mimi naitwa Lilian. Oh, jina la mamangu mdogo hilo. Unaona sasa, kumbe nimemsaidia mamangu. Wote watatu walitabasamu akiwemo Esther. Haya, mamdogo wewe nakushushia wapi? Hapo tena tabasamu la Lilian likageuka kigumizi. Nishushie tu pale pale na mimi. Esther aligeuka kumwangalia Lily na yeye safari hii ikabidi aongee. Unakaa maeneo yale yale kumbe? Hapana. Au sasa unakaa wapi kwani? Hapo dereva naye alitengeneza vizuri kioo chake cha juu kinachoonyesha nyuma. Akajiseti vizuri kumwangalia Lily. Walikutanisha sura zao, kisha akarudisha tena kilipokuwa mwanzo. Mamdogo wangu unakaa wapi? Wewe sema tu nitakupeleka, au unaniogopa? Hapana, nilikuwa nakaa na mchumba wangu ambaye ndiye mwenye mimba hii, lakini kanifukuza kabisa na siwezi kurudi maana nilichukua vitu vyake vyote nikaviuza. Ndo nikawa nimevamiwa usiku nilipokuwa nataka kutafuta chumba. Bahati mbaya pia ndo nikabakwa na hela zangu amechukua. Hata nikisema nirudi atanipiga mno, maana mara nyingi huwa ananipiga bila hata kujali kama nina mimba. Kwa ufupi siwezi kurudi. Du, pole sana. Sasa unafanyaje mama? Kwenu wapi kwani? Huwezi kurudi kwenu? Mimi kwetu ni Tanzania. Nilitoka huko zamani sana. Nilikuwa bado mdogo sana. Babangu na mama walipofariki, shangazi yangu alikuwa anaishi huku. Alikuja akanichukua na kunilea. Bahati mbaya naye amefariki mwaka jana, akaniacha na mume wake. Mume wake kajitahidi hivyo hivyo, kanipeleka shule, lakini bahati mbaya ndo nimebeba ujauzito. Mjomba amekasirika sana na tayari kaoa mwanamke mwingine. Waliniambia niende tu kwa aliyenipa mimba. Pole sana. Sasa kuhusu Tanzania ulimwacha nani? Kiukweli kakaangu usikumbuki chochote kuhusu huko, maana nilikuwa na miaka 5 tu shangazi yangu aliponichukua na sikuwahi kurudi tena huko. Sina kumbukumbu zozote. Muda huo walikuwa wamefika pale ambapo Esther alitakiwa ashuke. Kijana yule alishika breki kisha akamgeukia Esther. Esther, wewe unakaa na nani? Huwezi kumsaidia binti mwenzio walau kwa hifadhi tu ya muda? Hapana kakaangu. Mimi ni msichana wa kazi za ndani tu. Ningekuwa nakaa kwangu ningemsaidia. Okay, naomba namba zako sasa Esther, tutawasiliana. Acha mimi niende naye, nitajua namsaidiaje huko mbele. Sawa, namba zangu ni... Esther alitaja namba zake. Kijana yule alimbipu pale pale na kisha akaisevu namba ile ya Esther. Nitakupigia Esther. Utasave jina langu, naitwa Jose. Alijitambulisha kwa Esther kisha akabaki anamtazama usoni huku akifungua drawer kutoa pesa zilizokuwa hapo kwenye drawer ya gari. Sawa, asante. Bye Lily. Esther alipotaka kuondoka, Jose alimpatia kiasi cha pesa na kumwambia atumie kama nauli.
Esther alitaka kukataa, lakini Jose aliwasha gari na kumwacha pale. Usiwe na wasiwasi Lilian, nitakupeleka kwangu. Hata mimi ni Mtanzania ila ninaishi huku Kenya kwa sababu ya biashara zangu. Sijaoa bado. Lili kwa kuwa hakujua atafanyeje, hata kijana yule akimwacha pale, alitokea tu kumwamini Jose na kukubali kwenda naye nyumbani kwake. Siku tatu baadaye, Aurelia alikuwa na majonzi sana baada ya kumpoteza mama yake mzazi. Alitamani atafute sehemu kwa ajili ya kuliwaza akili yake, lakini alikuwa hana rafiki Tanzania. Rafiki zake wengi walikuwa Kenya. Lakini alikumbuka kama ana namba ya yule taxi driver. Akaona ni bora ampigie ili waende sehemu akampe tu kampani. Si unajua tena ukiwa na stress unatamani kuwa na mtu wa tofauti kidogo, walau kwa ajili ya kampani. Basi hiyo pia ilitokea kwa Aurelia. Haikuwa kwa nia mbaya, maana kuna watu wanaishi kizungu bwana. Sio kama watu wengine hapo, mkipigiwa simu basi mnahisi mambo mengine ya kitofauti. Basi alishika simu yake na kumpigia yule taxi driver. Hello, mambo dia.
Poa, za siku mbili hizi dada.
Ni njema tu kakangu.
Okay, vipi?
Mama anaendeleaje?
Wewe acha tu kakangu. Kwanza
Kwanza uko busy sana leo? Hapana, nipo tu hapa nimepaki.
vipi, nije?
Ya, mimi nilikuwa nahitaji tu kampani yako kwa leo na sio usafiri. Sasa sijui itawezekana? Hamna shida dada. Saa ngapi itakuwa?
Yani nilitaka uje unichukue.
Sasa hivi tukatembee huko mbali. Basi sawa, jiandae.
Nakuja.
Aurelia aliingia kuoga, akajiandaa vyema kabisa, kisha akawa anamsubiri dereva taxi afike. Haikuchukua muda, kweli dereva alimpigia simu Aurelia.
Halo.
Aurelia alipokea haraka sana. Nimefika dada, nipo hapa nje.
Poa, nakuja.
Basi Aurelia aliaga tu kuwa anatoka, kisha akatoka nje na kuingia katika ile taksi. Kama kawaida yake alikaa siti ya nyuma. Na dereva kwa kuwa alishazoea hiyo tabia abiria wake yule, wala hakujali. Wakiwa njiani kama kawaida, Aurelia alikuwa akitazama nje katika kioo cha gari. Walipofika karibu na yale mataa, alimuona tena yule chizi aliyemuona toka ile siku ya kwanza. Alikuwa amelala kando ya barabara akichomwa na jua lile la saa 7 mchana, lakini alikuwa amesinzia kabisa. Naomba upaki kwanza gari pembeni kaka. Halafu hivi unaitwa nani? Naitwa Pasco. Dereva alitaja jina lake huku anatafuta namna ya kupaki gari yake. Wewe unaitwa nani? Naitwa Aurelia. Paki hapo. Yes, hapo hapo. Pasco alipaki kama alivyokuwa akielekezwa. Kisha akataka kujua ni kwa nini Aurelia ametaka apaki gari. Kuna nini kwani Aurelia? Anahitaji kuongea na huyo kaka aliyelala hapo chini. Aurelia alisema vile huku akiwa anashuka chini. Hapana dada, huyo mwache tu. Kwanza ni mkorofi sana. Anapiga mno. Hey, hamna mtu anayemsogeleaga. Ni mkorofi mno, atakupiga wewe. Hapo Aurelia alisita kidogo na kumuuliza Pasco kama alikuwa anamjua. Unamfahamu vizuri? Hapana, ila kupitia tu hivi barabarani ninamfahamu kwa kuwa huwa anazunguka maeneo hata hadi kule airport anafika. Watu huwa wanamuita Mashilingi, ila sidhani kama ni jina lake. Umeanza kumuona kuanzia lini kwani? Sikumbuki, ila ni muda mrefu kidogo. Hata miaka 2 inaweza kuzidi. Na maeneo yake ni haya haya. Ana makovu mengi mno, maana mara nyingi anachukua vitu vya watu wanampiga. Aurelia machozi yalimlenga sana. Lakini Pasco, mbona kama natamani kumsaidia, nahitaji kumjua zaidi. Naomba nisaidie tumsogelee, huenda akajaribu kuongea. Pasco alipaki vizuri gari yake, kisha wakaanza kunyata taratibu kumsogelea yule kichaa Mashilingi. Pasco alikaa kwa tahadhari sana, maana anamjua Mashilingi alivyokuwa mkorofi. Walipofika karibu kabisa, Aurelia aliita kwa upole na uoga. Kaka Mashilingi. Mashilingi alikurupuka kama mbwa aliyestuliwa kutoka usingizini. Kustuka kwake kulimfanya Pasco kurudi nyuma kidogo, lakini Aurelia hakuogopa. Mashilingi kwanza kabisa alikaa, akaikunja miguu yake.
Akanyanyua sura yake kuangalia ni nani aliyemwamsha. Aurelia aliacha tabasamu nzuri kumchekea ili asione ni mtu mbaya. Mashilingi alimtazama sana Aurelia, kisha akacheka huku akiinamisha kichwa chake na kukitikisa. Meno yake yalikuwa yamebadilika sana rangi na kuwa ya kahawia kama yaliyoanza kuoza. Macho yake yalikuwa ni mazuri mno. Kiujumla sura yake haikuonekana vizuri kutokana na wingi wa ndevu zake. Mashilingi alicheka sana kisha akanyanyuka na kujikung'uta. Hapo ndipo Aurelia aliposikia harufu kali sana iliyotoka kwenye mwili wa Mashilingi. Kwa kuwa Mashilingi alikuwa hajavaa vizuri, nywele zake nyingi za kwapa zilionekana vyema, maana zilikuwa ni nyingi mpaka zilijitokeza hadi alipofunika kwapa lake. Aliponyanyuka, Pasco alizidi kuogopa. Dada tuondoke, anaweza kufanya lolote huyu, tuondoke aisee. Oho. Aurelia alikuwa kama hamsikii kabisa Pasco. Macho yake yote alikuwa kwa Mashilingi. Lakini Mashilingi aliponyanyuka alijiondokea zake, wala hakuwa na muda na mtu. Aurelia alibaki anamtazama tu Mashilingi alipokuwa anaondoka. Alikuwa ni mrefu na alionekana kuwa rangi yake asili ni nyeupe, ila kulingana mazingira yake ngozi yake ilikuwa imepauka sana. Mashilingi hakuwa na kiatu wala ndala, alikuwa peku kabisa. Alipotokomea kabisa, Aurelia alishusha pumzi ndefu kisha akamtazama Pasco. Aurelia alimcheka sana Pasco jinsi alivyokuwa anamwogopa Mashilingi. Haya, tuondoke sasa. Pasco pia alicheka tu, kisha wakarejea kwenye gari na kuendelea na safari yao. Pasco, huyu kijana hadi usiku analala tu humu humu barabarani. Yaani huyo, pamoja na uchizi wake wote, sehemu yake ya kulala huwa ni moja tu. Labda mvua inyeshe, ila mvua isiponyesha, iwe mchana iwe usiku, pale ulipomkuta amelala ndipo huwa analala siku zote. Yaani hata leo atazunguka huko, ila lazima arudi pale pale ulipomkuta kalala. Aha, basi kama ni hivyo kuna namna anajitambua. Hivi wewe unafikiri ajitambui yule? Hapo penyewe una bahati. Umemwamsha wewe mwanamke, ila ningemwamsha mimi eti mwanaume. Ay. Ungeona. Sasa kama ni hivyo, si anajielewa huyo jamani? Wote wawili walicheka. Lakini Aurelia hakuridhika. Bado alitamani kumuona tena Mashilingi. Lakini hakutaka kumwambia Pasco, maana aliona kama atamshangaa kwa nini anamfuatilia chizi yule. Walielekea katika garden moja, kisha wakawa wanakunywa na kuenjoy huku wakipiga stori mbalimbali za maisha. Zilikuwa zimetimia siku tatu tokea Lilian amekaribishwa nyumbani kwa Jose. Alikuwa na chumba chake, wala Jose hakumsumbua kwa lolote. Basi majira ya saa 8 mchana alisikia Jose akiwa anafoka sana kwenye simu. Lilian alikuwa jikoni anapika na Jose alikuwa sebleni. Unazingua sana we mzee. Mara kibao tu nakuachia. Kila mzigo ukitema unapiga wewe. Kila mzigo ukitema unapiga wewe tu. Mimi unanitumia katika kazi yako. Tunashirikiana. Mwisho wa siku unazingua. Yule mzee mwenzio uliyejifanya rafiki kwake, ulimuua na kuchukua mali zake zote. Ukadai yeye ndiye alikuwa msaliti. Kumbe ni wewe. Sasa nakwambia hivi, huu mzigo mwingine ukiingia ukaninyima haki yangu, basi ujue umeanzisha vita na mimi. Lilian kwa mara ya kwanza alimwona Jose akiwa na hasira sana. Alileta chakula mezani kisha akamkaribisha. Kaka, karibu chakula. Poa, akiweke hapo. Wewe kula tu, mimi nitakula baadaye. Jose alijibu akiwa bado na jaziba sana. Mbona umekuwa mkali hivyo? Kuna tatizo? Wewe humu ndani ishi vyovyote utakavyo. Kuhusu mimi na mambo yangu niache mwenyewe dada, sawa eh? Nimekasirika sana. Nimekasirika, sijui nimecheka, nimefanyeje, hayo yote wewe piga chini. Kuwa na amani tu na ufanye maisha yako, sawa? Lilian aliona kabisa kashushuliwa. Aliona aibu na kuingia chumbani kwake. Si unajua tena mtoto wa kike bwana. Nia yake mwenyewe ilikuwa achukue nafasi ya kumliwaza Jose kwenye hasira. Alafu kajibiwa hivyo. Kikweli lazima tu asikie aibu hata kama ni wewe. Basi nikurudishe tena nchini Tanzania. Mr. Oeni, baba wa Aurelia, alionekana kukasirika sana. Alichukua chupa moja ya Kivanti na kuanza kuipiga kavu kavu.
Eva ambaye alikuwa ni msichana wake wa kazi alikuja kumkaribisha kwa ajili ya chakula. Baba, karibu chakula. Mzee yule sasa sijui zilikuwa ni stress au nini, alimtazama Eva alipokuwa anageuka kuondoka baada ya kutenga chakula kile. Eva. Mr. Oweni alimuita Eva ambaye alikuwa hajapiga hatua nyingi sana. Hebu njoo hapa. Eva alirudi kumsikiliza Mr. Oweni ambaye kwake ni kama baba, maana Mr. Oweni alimlea Eva toka alipokuwa mdogo sana na mpaka hivi sasa tunamtambua kama msichana wa kazi katika nyumba hiyo. Alirudi kumsikiliza Mr. Oweni. Hem, keti hapo kwanza, au unawahi nini huko jikoni? Hapana, naenda tu kula. Hem, chukua hiki chakula kirudishe jikoni, halafu jiandae nikutoe out leo mwanangu, maana kuna vitu nahitaji tuongee. Usile, utaenda kula huko. Eva alifurahi, lakini pia aliona kama kuna kautofauti, maana hajawahi kuambiwa hivyo na mzee yule toka aanze kujitambua. Mara nyingi hata familia ile walipotoka yeye alibaki nyumbani tu, isipokuwa mara moja moja dada zake walipoamua kwenda naye matembezi. Saa baba, si tunaenda na Maria? Hapana, hapana, hapana. Ninaenda na wewe mwenyewe tu. Maria atabaki na mama yake mdogo Aurelia. Si yupo? Hapana baba, dada Aurelia ametoka. Okay, Maria yuko wapi sasa? Yuko jikoni anakula. Basi sawa, nenda ukale alafu uje chumbani kwangu nikuelekeze. Sawa baba. Eva kiumri alikuwa kama ana miaka 13 hivi. Yeye kila kitu kwake alichoambiwa aliona sawa tu, hakuwa na akili ya kufikiria hasi. Basi Mr. Oweni alitangulia chumbani akiwa anamsubiri Eva amalize kula ili amfuate huko chumbani. Aurelia akiwa pamoja na dereva taxi katika hoteli moja walipata wine na kubadilishana mawazo. Yeye alikuwa anamwaza tu yule kichaa Mashilingi ambaye alikuwa amekutana naye. Aurelia alikuwa anajishangaa ni kwa nini anamwaza vile kichaa yule, lakini hakupata jibu. Hivi Pasco, umenambia Mashilingi huwa analala pale pale tulipomkuta leo kalala eh? Yaani wewe, ina maana bado tu unamfikiria Mashilingi? Ya, pale ndipo nyumbani kwake. Usiku kuanzia saa ngapi anakuwa pale? Du, dada yangu, wewe wa ajabu kweli. Anyway, sijajua sana mida anayokuwa pale kuanzia saa ngapi, ila lazima alale hapo hapo. Aurelia alinyamaza kidogo, maana hata hivyo aliona kama Pasco anamnyanyasa hivi, lakini hakuweza kabisa kumtoa Mashilingi katika akili yake. Upande wa nchini Kenya, nyumbani kwa Jose alipokuwa anakula chakula alichokuwa amekaribishwa na Lilian. Akiwa bado na hasira katika meza ya chakula, alishika simu yake akaenda kwenye majina na kutafuta namba aliyotaka kuipigia kwa muda huo. Kisha alipata namba hiyo aliyokuwa anaitafuta na kuipigia. Hello? Yeah, naongea na Esther. Okay, mimi ni yule kaka ambaye niliwapa lifti na yule dada tuliyemkuta barabarani ile siku tukampeleka hospitali. Umenikumbuka eh? Okay, sawa, asante. Sasa naweza kukuona? Ya, ndio leo. Nyumbani kwangu. Jamani, wewe unataka wapi? Okay, usijali. Nitakutumia nauli kisha nitakuelekeza mai. Utafika tu. Muda huo Lilian alikuwa ametegesha vyema sikio lake akisikiliza mazungumzo yale ya Jose. Kumbe huyo kaka na yeye malaya tu eh. Sasa mimi ananionaje? Au kwa kwani nina mimba? Atajua mwenyewe. Cha msingi nasogeza siku mbele. Ai? Hazikupita dakika nyingi sana, walisikia hodi nje ya geti. Lilian alitoka chumbani kwa ajili ya kwenda kufungua ule mlango, lakini alipofika sebleni aliambiwa na Jose aache tu. Usijali dadangu, huyo ni mgeni wangu, acha nikamfungulie mwenyewe, wewe pumzika tu. Lilian aliacha kwenda, lakini alibaki sebleni ili hata huyo mgeni atakapoingia amwone vizuri, japo alikuwa anajua ni nani aliyekuwa anakuja. Jose alienda kumfungulia mgeni wake huyo mlango. Alipofika nje, bahati mbaya hakumkuta aliyekuwa anamtegemea.
Walikuwa ni vijana wanne waliokuwa wameficha nyuso zao kwa gloves za uso, almaarufu kama maski. Vijana wale walikuwa wamekuja na gari yao. Walimzima Jose mdomo na kuondoka naye katika gari hiyo. Lilian alikaa sana sebuleni akisubiri Jose arudi na huyo mgeni wake ambaye hata yeye alimjua kuwa ni Esther. Lakini muda ulizidi kwenda bila Jose kurudi tena ndani. Lili akaamua aende na yeye akachungulie nje, maana alihisi labda Esther anaogopa kuingia ndani. Lakini alipotoka nje alifikiria huenda Jose na mgeni wake wamesimama kwa nje. Lakini hata alipotoka nje ya geti hilo hakuona mtu. Ndipo alipoamua kutoka kabisa mbali kidogo na geti huku akiita, "Kaka Jose! Kaka Jose!" Lili aliangaza sana lakini hakuona mtu. Akaamua arudi tu ndani akamsubiri huko. Hivi sasa mtu mzima kama huyo jamani ndo namjali hivyo? Huenda ameamua kwenda gesti. Lakini ndo asahau geti wazi jamani. Hata gari zake zote zipo. Simu zake zenyewe kasahau. Lilian alikuwa anawaza sana peke yake. Akiwa katika ile gari aliyotekwa, Jose alifanikiwa kugeuka upande wake wa kushoto katika siti ya nyuma ya gari hiyo. Alishangaa sana kumwona binti Esther ambaye ndiye aliyewasiliana naye na aliyekuwa anamsubiri nyumbani kwake. Esther alikuwa amevaa nguo zile zile ambazo alikuwa amezivaa mara ya mwisho siku ambayo alikutana Jose. Jose alijiuliza maswali mengi sana bila majibu. Ina maana huyu dada ndo kanifanyia huu mchezo? Na kwa nini anifanyie hivi mimi? Alimtazama sana Esther ambaye yeye aliona aibu sana kumtazama Jose. Yeye alikuwa tu anaangalia mbele kama vile mtu aliyepewa lift tu. Jose aliendelea kujiuliza, au wote ni matapeli pamoja na yule Lili walioamua tu kunichezea mchezo ile siku hadi nawapa lifti? Upande wa Tanzania nyumbani kwa Mr. Owen, Eva alifanikiwa kufika chumbani kwa baba yake huyo Mr. Owen, na hivi alikuwa amelewa tayari kaivanti. Hakuona haya kabisa. Alimvuta mtoto yule Eva na kuanza kumpapasa papasa katika kifua chake. Eva alianza kuona aibu na kuogopa, lakini pia ni binadamu. Alianza kupata hisia. Mtoto mdogo kama huyu ni vigumu sana kumdhibiti hisia zake tofauti na mtu mzima. Na ndio maana tunapaswa tuwe karibu sana na watoto wetu, hasa kipindi cha barehe. Ni kipindi hatari sana. Eva wala hakupata ujasiri wa kukimbia au kumkatalia mzee huyo kipindi anamshikashika. Alianza kuminyaminya na hapo Mr. Owen akaona tayari kashamweza mtoto yule. Alianza kumpandisha gauni yake aliyokuwa ameivaa, na wakati huo anafanya hivyo, mara simu yake iliita. Hakuipokea hadi ikakata. Simu iliita tena, na alipoipokea alisikia sauti ya upande wa pili wa simu ikisema,
Bosi, tumekwisha kumkamata. Tunasubiri maelekezo yako.
"Okay, kazi nzuri sana. Nitawapigia baadaye kidogo." Mr. Owen alikata simu na kuendelea na alichokuwa anakifanya. Lakini kabla hajatimiza lengo lake, kengele ya geti la nje ilipigwa kuashiria kuwa kuna mtu alikuwa amekuja pale. Alimwachia haraka Eva na kumruhusu akafungue geti. "Haya, nenda kafungue geti. Lakini tafadhali usimwambie mtu yoyote. Nitakupeleka chuo, nitakupa na pesa." Eva akiwa kajawa na aibu aliitikia tu kwa kichwa kuashiria kuwa amekubali. Kisha akatoka nje ya chumba kile huku akiwa anatengeneza vizuri gauni yake iliyokuwa imevutwa-vutwa. Alitoka nje hadi getini, lakini alikuta tayari Maria amekwisha kufungua na yuko anampokea mfuko aliokuwa amekuja nao Aurelia. Walifunga geti na Aurelia kisha wakawa narudi ndani. "Dada Eva, ulijificha eh? Maana sijakuona hata chumbani kwako," Maria alimwambia Eva huku akiwa anacheka akidhani dada yake alijificha. Eva alitabasamu tu maana hakuwa na cha kujibu. Aurelia alikuwa busy na smartphone yake huku akizipiga hatua kuingia ndani. Upande wa Kenya, Lilian alimsubiri sana Jose bila mafanikio. Alianza kupatwa na mashaka. Akashika simu za Jose ili aangalie namba ya Esther ampigie, huenda akamwelekeza wako wapi. Lakini bahati mbaya hata simu zote za Jose zilikuwa na password.
Jose alikuwa amefikishwa katika nyumba moja kubwa na kufungwa kamba katika mikono na miguu yake. Alikuwa haelewi ni nini kinaendelea juu yake na nini hatima yake. Kila alipotafuta nafasi ya kumuuliza Esther ni kwa nini yuko pale na pia kwa nini kamsaliti, alikosa kabisa chansi hiyo, maana alizungukwa na walinzi waliokuwa wamejazia mno. Mmoja kati ya majambazi wale alionekana kuwa mwoga mwoga, na mara nyingi wenzie walikuwa wanamsukuma sukuma, mara wanamsimanga. Hata Jose aligundua kuwa mtu yule alikuwa ni mgeni katika kazi hiyo. Oya, huyu demu inakuwaje? Tumwachie au maana yetu tumeshamalizana naye ama? Aliuliza mmoja wa majambazi hao waliokuwa wamemteka Jose. We, halafu ukimwachia huoni kama kesi hii ni yetu? Huyu wala hamna mjadala, anamalizwa mara moja kisha tunaendelea na kazi. Hapo Jose akagundua kabisa kuwa mdada yule alimuuza. Aligeuka kumtazama, ambapo safari hii pia alimkuta Esther akiwa anamtazama huku akilia sana. Kwa hiyo mgeni, inabidi ufanye kazi hii, tujue uko pamoja na sisi, aliongea mmoja wa majambazi hao akimkabidhi silaha aina ya pistol. Mmoja wao yule alionekana kama mgeni. Mtu yule alizidi kutetemeka na walimcheka sana. Sijawahi kufanya hivyo. Kijana yule ambaye pia hadi wakati huo alikuwa amevaa maski alijitetea. Hivi wewe kipindi unasaini mkataba na kukubali kazi hii ulikuwa unahisi unataniwa au? Na ukumbuke tu ukienda kinyume na wewe mwenyewe tunakumaliza. Jambazi mwingine ambaye alikuwa mwongeaji kuliko wote alijibu vile. Kijana yule alipokea tu pisto ile huku akiwa ni mwenye kutetemeka sana. Nadhani tumekwisha kuonyesha namna ya kuitumia, si ndio? Inabidi ufanye hivyo. Kuwa jambazi au jembe kamili. Umesikia? Piga kazi jamaa. Japo walikuwa wanampigia tu mahesabu Esther ambaye hata sisi wakati huu hatujui imekuwaje amefika pale. Jamaa yule mwoga mwoga alinyosha silaha ile kumlenga Esther. Kabla hajalipua, Esther alipaza sauti. Kakaangu, usije kuzani nimekugeuka. Waliniteka toka siku tulipoachana. Kabla Esther hajamaliza sentensi, alipigwa risasi katika paji lake la uso. Kelele za shangwe katika chumba hicho zilisikika, ambapo majambazi wale walikuwa wakimpongeza mwenzao kwa ajili ya kazi kubwa ya mauaji aliyokuwa ameifanya. Walimvua ile maski yake aliyokuwa amevaa usoni. Alikuwa ni Bonson, kijana aliyekuwa amemfukuza Lilian nyumbani kwake, kisha yeye kupata kazi siku chache zilizokuwa zimepita. Kazi yenyewe ilikuwa ni ya ujambazi. Jose aliiona vyema sura ya Bonson, lakini yeye hamjui maana hawajawahi kutana kabla. Patamu hapo. Na nikukumbushe tu, Lilian aliyefukuzwa na Bonson yupo kwa Jose. Kazi ipo. Okay, Esther alipoteza maisha pale pale katili. Muda wote huo Jose alikuwa kimya kabisa, huku akimwonea huruma Esther aliyekuwa ameuawa mbele ya macho yake. Lilian alimsubiri sana Jose hadi usiku kabisa, lakini bado Jose hakurudi. Wasiwasi ulitawala sana katika moyo wake, maana mara ya mwisho Jose alikuwa anaongea na Esther na alimwambia aje nyumbani kwake. Hakuwa na mpango wa kutoka. Jamani, kaka Jose sio wa kutoka na pensi na ndala tu, halafu bila gari yake. Sasa atakuwa wapi jamani? Mbona hajaniaga? Lilian alijiuliza sana bila majibu. Eneo lile yeye alikuwa ni mgeni kabisa, hivyo hata alipotoka nje alishia kuzunguka tu maeneo ya karibu huku akimtafuta Jose, maana aliona akienda mbali anaweza akapotea. Basi masaa yalienda hadi Lilian alipoamka kufungua mlango na kukaa sebuleni kumsubiria kaka yake hadi atakaporudi. Na turudi nchini Tanzania nyumbani kwao Aurelia. Alishindwa kabisa kulala, maana alikuwa bado anamfikiria Mashilingi. Uvumilivu ulimshinda kabisa, akatamani amuone tena Mashilingi. Alishika simu yake na kumpigia Pasco ambaye hakuchelewa kuipokea simu ile.
Hello Aurelia.
Yes Pasco, umeshalala?
Ndio, nilikuwa najiandaa kulala hapa. Vipi, wewe pia hujalala bado?
Hapana, samahani kwa usumbufu Pasco.
Bila samahani mama, niambie chochote, mimi nipo kwa
Naomba nipeleke pale kwa Mashilingi, kisha nitakulipa hela yako ya usafiri. Usiniulizie maswali yako mengi, naomba tu nisaidie kwa hilo.
Guys, yani wewe naye, mimi nikajua umenipigia labda umenimiss jamani. Yaani kumbe aliyekumbuka eti ni Mashilingi. Jamani, haya basi.
Kwa hiyo unanipeleka ama?
Inakuja mama, wewe jiandae tu.
Basi baada ya kukata simu ile, Aurelia alitafuta gauni yake nzuri tu, akaivaa. Akasogea kwenye dressing table yake na kujiremba sawa sawa, yaani utadhani ana appointment ya kuvalishwa pete ya uchumba. Hazikupita dakika nyingi sana, Pasco alimpigia simu na kumwambia kuwa yupo nje anamsubiri. Aurelia bila kupoteza muda alichukua pochi yake na kisha akatoka kuelekea nje. Alipofika sebleni alimkuta baba yake Mr. Owen akiwa yupo sebleni anavuta sigara, huku kwenye sturi kukiwa na keivanti yake. Unaenda wapi usiku wote Aurelia? Saa 6 kasoro sasa hivi. Baba bwana, kuna ndege inatoa usiku kutoka Kenya. Sasa nimeagiza hapo airport, nimeambiwa kuna mzigo wangu unakuja na ndege hiyo. Ndio naenda kuchukua. Okay, chukua gari moja. Au ndo bado hujajifunza kuendesha? Hapo walicheka kwa pamoja. Kikweli baba, mimi sidhani kama nitakuja kuendesha gari. Bado ni mwoga sana. Si unaringa upo kwenye ndege? Haya, nenda mwanangu, nisikucheleweshe bure. Au nikupeleke? Sasa unaenda na nini mama? Hapana, kuna taxi nimeshaita, ipo hapo nje na nisubiri. Aurelia alisema vile huku akipiga hatua kuelekea nje. Alimkuta Pasco anamsubiri. Kama kawaida yake alikaa siti ya nyuma. Pasco ilibidi amuulize ni kwa nini anapenda kukaa kiti cha nyuma. Hivi Aurelia, toka nimekuja sijawahi kukuona unakaa mbele wakati kwenye gari tukiwa tunakuja wawili tu. Kwa nini upende kukaa mbele? Hapana, kwa kweli. Siti ya mbele sipendi hata kidogo. Ni kikaa nyuma huwa na relax sana. Mbele huwa anakaa baba na mamangu toka nikiwa mdogo. Hivyo sijazoea kabisa. Kwa hiyo ukiolewa utakaa na mume wako? Sidhani. Muda huo walikuwa wamekwisha kufika eneo hilo ambalo huwa analala Mashilingi. Na bahati nzuri walimuona akiwa amelala. Aurelia alishuka haraka haraka, lakini hata Pasco alishuka pia. Akawa amesimama tu kuegemea kwenye gari yake huku akimtazama Aurelia alivyokuwa akielekea mahala alipokuwa amelala Mashilingi. Aurelia hakumwogopa, maana hata mchana wake alimwamsha na hakumfanya chochote. Aliamua ampige pige kwenye bega huku akimuita kwa mapozi sana. Mashilingi, Mash. Kabla hajaimaliza sentesi, Mashilingi alikurupuka kwa uoga sana kutoka usingizini. Akaketi huku akitetemeka. Alinyanyua sura yake kumtazama aliyekuwa amemwamsha. Kumbe Mashilingi ana fimbo bwana. Aliokota fimbo yake bila Aurelia kutarajia. Alianza kumpiga Aurelia katika miguu yake. Kisha akanyanyuka huku anaendelea kumpiga. Aurelia kwa maumivu na majuto aligugumia huku akikimbia kuelekea kwenye taksi ya Pasco. Alifika pale kwenye gari ile na kukuta Pasco mwenyewe kashaingia muda mrefu na alikuwa kashawasha gari yake kuondoka. Pasco mwoga sana. Na Aurelia angechelewa kidogo tu angekuta kashaachwa. Mashilingi hakufika hadi kwenye gari. Alibaki nyuma kidogo. Kasimama huku ameshika kiuno chake. Muda huo alikuwa akicheka sana akitazama gari ile ya kina Aurelia hadi ilipotokomea. Kisha akarudi hadi pale alipokuwa amelala. Akachukua makorokoro yake yote ambayo yalikuwa pale. Kisha akavuka barabara na kwenda kutandika boksi lake ng'ambo ya pili, japo eneo hilo hilo. Kisha akalala hapo. Nilikwambia Aurelia, ukaa mbishi tena pale katuhurumia, angevunja vioo vya gari yangu yule. Jamani sasa yaishe da. Ili mradi hajavunja, kwani si nakulipa hela yako ama? Kwani yeye sio binadamu? Bwana, mimi siku nyingine usiniambie nikulete sehemu za hatari kama hivi. Njoo mwenyewe tu. Sawa, nitatafuta taksi nyingine. Kwani gari unao wewe peke yako? Kulizuka ugomvi kati ya wawili hao, kila mmoja akiwa mwenye hasira. Walifika nyumbani kwao Aurelia na kisha Aurelia akashuka kwenye gari ile na kuelekea ndani. Hakupata shida kugonga maana alikuwa ameacha geti dogo wazi. Bahati nzuri alikuta baba yake tayari katoka sebuleni hapo na alikuwa akaingia chumbani kwake tayari.
Aurelia alikuwa na maumivu makali maana mashilingi alikuwa amempiga mno. Alivua nguo zake na kujitazama vizuri katika kioo chake cha dressing table na kuona alivyokuwa amevimba baadhi ya sehemu zake za mwili, maana ile fimbo ya mashilingi ni kubwa mno. Alijitupa kitandani kwake na machozi yalikuwa akimtoka. Hivi mimi nina shida gani jamani? Nina kasoro gani hadi naenda kukimbizana na vichaa? Au kuna tatizo ninalo na mimi ambalo ni la akili? Wakati Aurelia akijiwazia hayo, babake Mr. Owen kumbe hakuwa chumbani kwake. Alikuwa chumbani kwa Eva ambako huwa analala peke yake tu, maana nyumba ile ilikuwa kubwa mno. Mzee yule alikuwa akimpapasa Eva ambaye pia alikuwa tayari kaamka. Eva alizipata hisia sawa sawa. Mr. Owen alifanikiwa kufanya lile alilokuwa amelikusudia. Alimuumiza sana Eva ambaye toka amezaliwa ile ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kushiriki tendo la ndoa. Eva alilia mno. Mr. Owen alimbembeleza na kumlaghai. Usilie, nitakupeleka shule, utaanza wiki ijayo. Eva aliposikia hivyo alifurahi mno pamoja na maumivu aliyokuwa nayo, maana kwenda shule ilikuwa ni ndoto yake. Maana familia ile iliyokuwa imemlea toka alipokuwa mdogo walimpeleka shule na alimaliza hadi darasa la 7, na baada ya hapo alibaki nyumbani na kumhudumia mama wa familia hiyo ambaye alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya ini. Hatimaye kulipambazuka. Mr. Owen alivalia suti yake, akanywa chai kisha akamuita mwanaye Aurelia ambaye alikuwa bado amelala kwa uchovu. Alipoona Aurelia haitikii, alimuita aliyekuwa akimwandaa Maria kwenda shule. Eva. Abe? Abe baba. Eva alitamka lile neno baba kwa shida sana, ila ilimbidi. Alielekea hadi sebleni alikokuwa Mr. Owen. Mr. Owen alihesabu pesa kadhaa na kumkabidhi. Hizi hapa za kwako kutumia wewe, ukanunue nguo na chochote utakachokitaka. Hela ya kula nitamtumia dadako Aurelia, ila nyingine mtaangalia kwenye drawer kabati yangu. Mwambie dadako kuwa mimi naenda Kenya, nimepata safari ya ghafla, nitarudi kesho au kesho kutwa. Eva alitikia kuwa ameelewa maelekezo ya mzee yule, kisha akarudi chumbani kwa Maria kuendelea kumwandaa kwa ajili ya shule. Maria ni mtoto wa dadake Aurelia ambaye alikuwa amefariki. Hivyo mtoto yule alikuwa akilelewa pale na bibi au babu yake. Naam, upande wa Kenya katika jengo alilokuwa ametekwa Jose baada ya wale majambazi kuchukua ule mwili wa Esther toka usiku kwa ajili ya kwenda kuutupa ili kuondoa ushahidi wa mauaji. Hadi asubuhi ile walikuwa bado hawajarudi. Lakini walikuwa wamemwacha Bolson kwa ajili ya kumlinda Jose. Jose alifanikiwa kukata kamba ambazo alikuwa amefungwa. Kisha akaona kwamba aliyekuwa amebaki naye mle ndani alikuwa ni Bolson ambaye hakumuogopa kabisa kwa kuwa alikwisha kumuona ni mwoga. Bolson alikuwa kachanganyikiwa mno. Alikuwa hajawahi kuwa katika maisha yake na hakuwahi kabisa kuwaza kuua. Jose alimpiga Bolson kisha alimrukia na kumpokonya ile pistol aliyokuwa ameshikilia mkononi, huku akizunguka huku na kule ili asijue kama anayemlinda tayari amekata kamba. Jose alipofanikiwa kuchukua pistol ile, alimpiga ngumi kadhaa Bolson ambaye hata kujitetea alikuwa hawezi kabisa, kisha akamwacha pale chini na kuchungulia nje getini kabla hajatoka chumbani mle. Alipotupa macho nje aliona gari ya majambazi wale ikiingia, wakiwa wamefunguliwa mlango na mlinzi wao. Aliendelea kuangalia bila hata wasiwasi. Wale majambazi walishuka mmoja mmoja kutoka katika gari hiyo na hatimaye alitoka Mr. Owen. Jose alishangaa mno, akajisemea kwa mshangao sana, Mr. Owen ndio unataka kunigeuka au sio? Hamna shida. Jose alimtazama Bolson ambaye alikuwa anaugulia maumivu pale chini. Kisha akatoka katika chumba hicho na kuingia katika chumba kingine kwa makini sana. Akaingia chumba ambacho ingekuwa rahisi sana kwake kutoka nje mara tu baada ya majambazi hao kuingia katika kile chumba ambacho alikuwa amefungwa. Kweli, sekunde chache baadaye alisikia hatua za miguu ikielekea katika kile chumba ambacho alikuwa ametoka. Alikaa kwa makini sana, huku akiwa ameseti vyema ile pisto aliyokuwa ameshika mkononi mwake. Jose alifanikiwa kutoka nje na kukimbilia getini ambako alimkuta mlinzi. Lakini mlinzi kabla hajafanya lolote Alipoona ile pisto aliogopa, akamwacha tu Jose ambaye alifungua haraka geti dogo na kukimbia. Alifanikiwa kutoka katika eneo hilo akiwa salama. Kule ndani wale majambazi walipofika walimkuta Borson akiwa chini hoi bin taban. Mmoja wao alimnyanyua na kumpiga sana. Kisha kwa hasira alichukua bastola yake ili ammalize kwa kumharibia kazi. Lakini alistopishwa kwa sauti iliyokuwa imejaa hasira sana. Acha, unamuua nini? Kama mlijua ni mgeni katika kazi hii, kwa nini mumwachie yeye kazi kubwa? Halafu hiyo kazi ndogo mwende mkafanye nyie. Mchukueni haraka sana, muelekee nyumbani kwa huyo kichaa aliyetoroka. Atakuwa karudi kwake. Fanyeni haraka sana. Nyumbani kwa Jose, simu ya Jose ilikuwa inaita. Wakati huo Lilian alikuwa amejiandaa ili aende polisi. Namba iliyokuwa ikipiga kwenye simu ya Jose ilikuwa ni ngeni. Lilian aliona ni bora tu aipokee. Hello.
Yes Lilian, chukua hizo simu zangu zote mbili, utoke hapo nyumbani haraka sana. Mimi Jose, fanya haraka, upo hatarini. Nitakupigia baada ya dakika 5.
We uko wapi kwani?
Fanya haraka Lili, kimbia kwanza. Ukitoka nje ya geti elekea upande wa kushoto. Usije ukakamatwa hapo au hujaenda polisi.
Lilian alichukua simu zile kisha akatoka mbio sana. Lakini alikumbuka kuwa jikoni alikuwa ameacha gesi inawaka, maana alikuwa amechemsha maziwa anywe ili aelekee polisi. Ndipo akapigiwa simu. Lilian alielekea jikoni kuzima ile gesi. Hilo likawa kosa kubwa, maana ile anazima tu alisikia milango ya gari nje ya geti lao ikiwa inafungwa. Hapo akajua sasa amekwisha. Alishika kisu huku akitetemeka sana, akidhani kuwa ile ilikuwa ni ndoto kwake. Alichungulia katika dirisha hilo la kioo lililokuwa jikoni hapo, ambalo lilielekea getini. Akashuhudia wanaume wawili wakiwa wanaruka geti hilo, wakiwa wamevalia maski zao kuficha sura zao. Alipata wazo lingine, akaamua kukimbilia chooni ambako kulikuwa na dirisha kubwa ambalo lenyewe halikuwa na grills. Alifanikiwa kufika chooni huko, ambako baada ya kufika tu alisikia vishindo kuashiria kuwa majambazi hao walikuwa tayari wamefika ndani humo. Alipata ujasiri wa kuruka katika dirisha hilo ambalo lenyewe lilikuwa linaangalia upande wa nyuma wa nyumba hiyo. Bahati mbaya, baada tu ya kuruka, simu ile ya Jose ilianza kuita tena. Ilikuwa ni namba ile ile aliyokuwa ameitumia Jose kupiga mara ya kwanza. Sauti ile ya simu iliwastua majambazi wale na kuanza kufuata uelekeo ambao sauti ile ya simu ilikuwa imetokea. Lilian alikata haraka sana simu ile, kisha akaanza kukimbia na kufika sehemu ambapo anaweza kuruka ukuta wa geti kutoka nje. Ingawa alikuwa ni mjamzito, lakini alikuwa mwepesi sana wakati ule. Alipofanikiwa tu kuruka, alisikia mlio wa bastora kwa nyuma yake. Majambazi walikuwa wamemuona, ila walimkosa kosa. Alianza kukimbia na kufanikiwa kufika walipokuwako watu. Na sasa simu ile iliita tena. Lilian alikuwa akitetemeka mno. Alipokea simu ile huku akiwa bado anakimbia. Halo, nimetoka kaka.
Oh, okay. Uko upande wapi? Uko upande upi?
Sipajui, nilitokea dirisha la choo ya public. Kwa hiyo nilitokea kwa nyuma huku nyuma ya nyumba nikaruka ukuta.
Okay, chukua bodaboda, mpe simu niuelekeze.
Lilian alifanya hivyo. Kisha alipata bodaboda ambaye alimpeleka hadi alipokuwa ameelekezwa na Jose. Walimkuta Jose ambaye alichukua simu zake. Haraka sana akatoa pesa kutoka kwenye simu katika duka moja la wakala lililokuwa eneo lile. Kisha akamlipa dereva yule na kuchukua taksi ambayo iliwapeleka Jose pamoja na Lilian hadi katika hoteli moja ya kifahari. Kisha wakaingia ndani mle. Basi wale majambazi waliokuwa wamebaki katika ile nyumba ya Jose, mmojawapo alikuwa ni Borson. Walikuwa wakikagua huku na kule, lakini baadaye Borson aliona nguo ambazo alikuwa anazijua. Akiangalia vizuri nguo hizo akazifananisha na za Lilian, lakini akapotezea, maana alijisemea Lilian hawezi kuwa na uhusiano wowote na Jose. Lakini alipoingia katika choo cha chumba hicho alichokuwa ameona gauni lile alilokuwa amelifananisha na la Lilian, aliviona viatu vya Lilian ambavyo vilikuwa na kama ndala za plastiki na zilionekana kuwa zilikatika halafu zikachomelewa na moto kuziunganisha. Hapo akakumbuka amewahi kufanya vile kwenye kiatu kama hicho kwa ajili ya Lilian.
Kama nilivyosema siku zote, mtu chake bwana. Mapigo ya moyo ya Bolson yalimwenda mbio. Akaamua kwenda hadi sebleni na kumuuliza mwenzao. Oya, yule dem tuliyomfukuza unasema alikuwaje eti? Oya jamaa, we chizi nini? Yaani tuko kazini alafu nichunguze tena dem eti yukoje? Ala, we huwezi kazi wewe. Mimi sijui bwana, nimeona tumbo tu la mimba tu basi. Hapo Bolson alichanganyikiwa zaidi, ila hakutaka kuonesha. Walisachi kisha walipoona hawajapata walichokitaka, haraka sana waliamua kuondoka eneo hilo kabla, maana waliona wanaweza kukutwa na polisi. Walimkuta ndani ya gari nje ya geti Mr. Owen akiwa anavuta sigara huku kafura haswa. Yuko wapi? Mbona mnarudia mikono mitupu wapuuzi nyinyi? Bosi, inaelekea hajarudi, lakini tumebahatika tu kumuona mke wake akiwa anaishirizia. Kijana mmoja kati ya wale majambazi alijitetea hivyo, lakini jibu hilo lilimpa wasiwasi kidogo Mr. Owen. Mkewe? Mkewe kivipi wakati huu jamaa anaishi peke yake? Tumemwona mwanamke akikimbia, karuka ukuta tukamchelewa, lakini ni mjamzito. Oho, sawa sawa, tuondokeni. Huyu mimi najua namna ya kumkomesha. Alafu kapata lini mke huyu? Mmoja kati ya majambazi wale akadakia. Oh, tulivyomkamata yule demu tuliyemmaliza jana usiku, si tulijua ni demu wake. Nia yetu sisi ilikuwa atupeleke anapoishi mchizi, maana tulikuwa hatupajui. Katika kujitetea, demu alisema yeye si demu wa jamaa. Akasema yeye alikuwa anamsaidia mdada ambaye jamaa aliondoka naye. Kumsaidia kivipi sasa? Aliuliza Mr. Owen. Alisema walimkuta huyo demu kabakwa usiku ule. Kutokana na mimba yake wakamsaidia, ila wote walikuwa wajuani na mchizi. Hapo wote walielewa. Bolson alizidi kuchanganyikiwa kabisa, akaamini sasa huyo ni Lilian. Sasa huyo dem pia kashakuwa kama shahidi. Nahitaji mtakapomuona tu piga risasi, mumpoteze kabisa. Mimi nahisi sitokaa hapa Kenya leo. Naona nirudi Mwanza kwanza ili nikaweke mambo sawa kabla huyu jamaa hajaniharibia na wateja wangu. Kabla sijaondoka nitawapatia mishahara yenu, ila siku zingine muwe makini sana. Bado nawahitaji katika kazi, maana tumeifanya muda mrefu pamoja. Muda huo walikuwa njiani katika gari yao ile wakielekea hotelini. Walifika wakala na kunywa huku wakipanga mikakati yao. Jioni ilifika na Mr. Owen alielekea uwanja wa ndege kwa ajili ya kurudi nyumbani kwake Mwanza. Jose na Lilian wakiwa katika hoteli waliokuwa wamechukua vyumba, Jose aliamua amfuate Lilian katika chumba chake kwa ajili ya kuongea naye. Aligonga akafunguliwa, kisha akaingia na kumkuta Lili kama alikuwa ametoka kulia hivi. Unalia nini Lilian? Hapana, naona kama nakusumbua tu kakaangu. Una majanga ambayo mimi mwenyewe sielewi, lakini bado unahangaika na mimi tu. Kwa nini tusishtaki polisi? Nikikuuliza kinachoendelea unaniambia tu nisijihusishe na mambo yako. Leo nimenusurika kupigwa na risasi. Sielewi maisha yangu yanakoelekea au yako katika hali gani. Lilian aliongea huku akilia kwa kwikwi. Okay, nyamaza Lili, nitakuelekeza kila kitu, lakini pia ningeomba unisaidie kama utaweza. Lilian alifuta machozi yake na kumtazama Jose kwa makini ili amsikilize kitu ambacho alitaka kumwambia. Usiku ule Aurelia alipokuwa chumbani kwake kajilaza. Usingizi hakupata kabisa. Alikuwa anafikiria kuhusu yule kichaa Mashilingi. Kwa kuwa maeneo ambayo Mashilingi alikuwa analala hapakuwa mbali sana na kwao, alipata wazo la kwenda tena kumchungulia japo kwa mbali tu, maana alifikiria kichapo cha jana yake. Nikimuita Pasco anipeleke, atanizingua tu. Hapa inabidi niende mwenyewe. Nitachukua bodaboda hadi pale na nitarudi na bodaboda. Basi alipata tu ujasiri. Akavaa suruali ambayo aliichana kabisa kwenye magoti. T-shirt pia aliichana chana. Aliamua kukata zile rasta alizokuwa amesuka kichwani kwake. Yaani akavuruga vuruga kabisa nywele zake ili mradi tu na yeye aonekane kama chizi. Alipojitazama kwenye kioo kujiridhisha, Aurelia alijikuta akijicheka tu mwenyewe. Kisha akachukua shuka moja na kulikunja sana hadi likawa dogo. Akaliweka kwenye mfuko mmoja. Halafu akachukua kiasi cha pesa na kuweka katika mfuko wa ile suruali yake. Kisha akatoka nje.
Kiukweli alionekana kama chizi. Mara baada ya kusimamisha bodaboda nyingi ambapo madereva bodaboda hizo walimwogopa akijua ni chizi na kumpita kama hawamuoni. Mara kuna mmoja ambaye alisimama kumsikiliza. Aurelia alimwelekeza bodaboda yule pa kumpeleka, kisha akamlipa pesa yake kabisa ili kijana yule amwamini kwamba Aurelia alikuwa yupo timamu. Kabla hajapanda katika pikipiki hiyo, alichomoa simu yake ndogo ya batani ambayo ndiyo simu yake pekee aliyokuwa ameibeba na kuacha smartphone yake ndani. Akampa dereva yule wa pikipiki ili aandike namba yake ili akimuhitaji tena ampigie. Dereva yule alifanya hivyo, kisha Aurelia akasave namba ile na kukaa katika bodaboda ile. Walipoondoka tu eneo lile, gari nyingine iliingia. Alikuwa ni Mr. Oweni, alikuwa ndo anafika. Kwa kuwa geti lake lilikuwa linafunguliwa kwa remote hata ukiwa kwa nje, alikuwa na remote yake ambayo hata akichelewa kurudi nyumbani kwake aliitumia kuingia ndani ya geti lake. Basi alifungua geti hilo na kuingiza gari yake ndani, kisha akafunga tena. Akateremka na kuingia ndani kwake, maana ufunguo za milango pia alitembea nazo. Hivyo hakuwa na haja ya kumsumbua mtu. Aurelia alifikishwa hadi lile eneo alilokuwa amemwelekeza bodaboda, kisha akamruhusu yeye aondoke. Alizipiga hatua kuelekea pale ambapo Mashilingi huwa analala, maana pikipiki ilimshusha kwa mbali sana kwa sababu hakutaka kumwamsha Mashilingi. Lakini alipofika eneo hilo hakumkuta Mashilingi ambaye jana yake alihama makazi baada ya kusumbuliwa. Aurelia hakukata tamaa. Alivuka barabara hadi ng'ambo kumtafuta Mashilingi, na bahati nzuri kutokana zile taa za barabarani alimwona vyema Mashilingi akiwa amelala. Aurelia alitabasamu kidogo kisha akaanza kunyata kuelekea kwa Mashilingi. Alipomfikia na yeye alilala pembeni kwa Mashilingi taratibu sana. Alilala kwa karibu sana ambapo palimpa huru wa kumtazama vizuri Mashilingi ambaye yeye muda huo alikuwa anakoroma kabisa. Aurelia alisogea karibu zaidi ili amtazame vizuri Mashilingi. Lakini alipokuwa akisogea, Mashilingi alianza kuongea huku akiweweseka sana akiwa ndotoni. Aliongea maneno machache sana akirudia rudia. Mama, mama, baba, mama, baba, Lili, mamangu, mdogo wangu. Alipokuwa akitamka maneno yale, Mashilingi machozi yalikuwa akimtoka. Aurelia alishuhudia hayo yote, kisha alimuonea huruma sana Mashilingi alivyokuwa akitetemeka na kuweweseka. Alikumbuka kuwa ana shuka alilokuwa nalo. Taratibu sana alichukua shuka lile, akalikunjua kisha akamfunika Mashilingi kwa umakini sana ili asimwamshe. Kisha na yeye akajilaza tena pale chini. Alishindwa kujizuia, na yeye machozi yalimtoka. Kisha akawa anamkumbuka mama yake aliyekuwa amefariki siku chache tu zilizopita. Aurelia aliupeleka mkono wake taratibu hadi usoni kwa Mashilingi kwa ajili ya kumfuta machozi yale yaliyokuwa yanamtoka akiwa usingizini. Aurelia alikuwa amekisahau kabisa kichapo alichokuwa amepewa na Mashilingi jana yake. Alipoanza tu kufuta machozi yale, mara Mashilingi alishtuka kutoka usingizini. Lakini kushtuka kwenyewe alifumbua tu macho yake, wala hakunyanyuka kukaa. Aurelia hakupata nguvu ya kunyanyuka. Alipatwa tu na woga mkubwa. Wakabaki wametizamana uso kwa uso. Aurelia alipotaka kunyanyuka tu, alidakwa na Mashilingi ambaye alimkumbatia kwa nguvu sana. Usiondoke tena mamangu. Mama, usiniache mama. Usiniache mama. Mashilingi alilia mno huku kamkumbatia Aurelia. Kutokana na harufu kali ya uchafu kutoka kwa Mashilingi, Aurelia alianza kupiga chafya huku akijitahidi kujitoa katika kifua kile cha Mashilingi kilichokuwa kimesheheni garden love laini ambayo pia ilikuwa imejawa na uchafu wa kutosha. Hatimaye alifanikiwa kumponyoka Mashilingi, kisha wote walikaa. Mashilingi akili ziliruka tena, akaanza kucheka sana, yani kama vile sio yule aliyekuwa analia dakika chache zilizopita. Alinyanyuka huku akiendelea kucheka, kisha akaondoka eneo lile na kumwacha Aurelia akiwa bado kaketi pale chini. Aurelia aliendelea kupiga chafya za mfululizo, mara akaanza kukohoa sana. Alinyanyuka ili aondoke pale, lakini hata nguvu zilimuishia, maana ile harufu ya Mashilingi ilikuwa sio poa aise.
Aliponyanyuka alichuchumaa tena huku akiendelea kukohoa sana. Mashilingi alikuwa hajafika mbali sana. Aligeuka nyuma akiwa bado anacheka sana. Alimuona Aurelia alivyokuwa akihangaika pale chini. Alianza kurudi tena kuelekea kwa Aurelia. Aurelia aligeuka na kumuona Mashilingi anarudi pale alipokuwa. Aliogopa mno, lakini kutokana na kichwa kumuuma sana, alishindwa hata kunyanyuka. Mashilingi alifika pale, akachuchumaa na kumtazama sana usoni Aurelia, ambaye pia alimtazama kwa uchovu sana. Pamoja na ukichaa wake, Mashilingi pia alikuwa ni binadamu wa kawaida ambaye pia ana hisia. Ajikuta akimwonea huruma mwanadada yule ambaye alikuwa akitetemeka mno. Mashilingi alimshika mikono Aurelia ili amnyanyue. Aurelia hakujiamini kabisa kunyanyuliwa na Mashilingi ambaye alikuwa amesikia ni mkorofi sana, na jana yake tu alikuwa ametoka kumpiga sana. Alinyanyuka pia. Walitazamana sana usoni. Ndipo Aurelia alipogundua kuwa Mashilingi alikuwa ni kijana mwenye sura nzuri sana, licha ya sura yake kufichwa na ndevu nyingi. Alipata ujasiri na kusahau kabisa kama yule alikuwa ni kichaa. Akajikuta anamwambia, "Nitakusaidia, nitakusaidia Mashilingi." Mashilingi alianza kucheka tena, kisha akaanza kuzipiga hatua kuondoka eneo hilo. Alimwacha Aurelia pale akiwa amesimama akifuta machozi. Aurelia alimpigia tena dereva bodaboda yule aliyemleta ili amrudishe nyumbani. Haikupita muda, dereva yule alikuja na kumchukua Aurelia kumrudisha nyumbani kwao. Jose aliamua kumwelezea Lilian kuhusiana na yale aliyokuwa ameyaona siku hiyo. Lilian, nisikilize kwa makini. Mimi hapa ni jambazi, tena jambazi sugu. Hapo Lili alistuka kidogo, lakini hakuongea kitu. Akameza mate na kuendelea kumsikiliza. Nilianza kazi hii nikiwa na umri wa miaka 17 tu. Nilikuwa mdogo sana. Ni baada ya wazazi wangu kufariki, nikashindwa kuendelea na shule. Nikakutana na mzee mmoja huko Tanzania jijini Mwanza. Mzee huyo aliniingiza katika kazi hii baada ya kunikuta katika mazingira magumu mtaani. Mzee huyo alikuwa na mtandao wake mkubwa tu. Alikuwa na rafiki yake ambao walikuwa wote ni wamiliki wa mtandao wao. Biashara yao nyingine ni madawa ya kulevya. Kuna sehemu ambayo tunachukulia mzigo, tena mzigo mkubwa sana, kisha tunauza kwa wateja wetu ndani na nje ya Afrika Mashariki. Sasa mara nyingi pesa ikitoka tunatakiwa tugawane, lakini mzee huyu amekuwa ni mrafi mno. Sisi anatupa pesa kidogo kidogo, alafu yeye anafaidika kuliko sisi tulio chini yake. Aliamua kumuua rafiki yake pamoja na mke wake, kifo cha katili sana, akinitumia mimi ambapo kuna namna nilimsaidia. Mali za rafiki yake zote pia alizichukua yeye akawa anazimiliki. Hapo Lilian ndipo akafungua kinywa chake akajikuta anauliza swali. Sasa huyo rafiki yake yeye hakuwa na ndugu wala watoto? Mimi sijui kuhusiana na ndugu, ila watoto walikuwa nao watatu. Wenyewe walifichwa sehemu ambayo hatukuwaona kabisa. Du, sasa ni nani aliyekukimbiza leo na inakuwaje mpaka inakuwa hivyo? Ni huyo huyo mzee. Kuna siri zake ninazijua, halafu kanidhurumu sana. Sasa anahisi naweza kumgeuka, ndio maana anataka nidhibiti. Du, pole sana. Halafu nimekumbuka mara mwisho uliwasiliana na Esther, halafu hakufika pale nyumbani. Kwa hiyo ulikutana naye wapi au ilikuwaje? Lilian, wewe acha tu. Nakwambia hata mambo yangu lakini ni makubwa sana. Naomba usije kunigeuka. Nimekwambia tu, okay? Walimtumia yeye kupajua kwangu. Nadhani ile siku na kusaidia walitumwa kunifuatilia. Hivyo nilipomshusha Esther walijua ni mchumba wangu. Wakamteka ili awaonyeshe nyumbani kwangu. Bahati mbaya hata Esther hakuwa na namba yangu, hivyo wakamhifadhi hadi nilipompigia mimi. Du, sasa wewe ulimuita wa nini? Nikiwa na stress huwa nachukua mwanamke yote aniburudishe. Sasa Esther nilimtamani ile siku ambayo nilionana naye, kwa hiyo nilitaka aje niburudishe tu kisha nimpe pesa aondoke. Hapo wanawake na wadada mjifunze kwenda nyumba za wanaume ambao hamuwajui, yasije kwa kuta mambo kama yaliyomkuta Esther ambaye kapoteza maisha yake kizembe tu. Okay, umesema nikusaidie, msaada gani unataka nikupe? Nataka tuelekee Mwanza.
Tena inatakiwa kesho au kesho kutwa. Nahitaji kwenda kulipiza kisasi kwa huyo mzee na kuchukua mali zake. Jamani, si uachane naye tu uishi maisha yako mwenyewe. Hapana, ana mtandao mkubwa sana. Bado ataendelea kunifuatilia, mwisho wa siku wataniua kabisa. Na wewe mwenyewe hadi sasa ujue tu uko hatarini. Hivyo inabidi tu unisikilize ninachokiongea. Hapo Jose aliongea kwa ukali kidogo. Hatimaye kulikucha asubuhi. Aurelia aliamua kwenda katika hospitali moja ya vichaa iliyokuwepo hapo jijini Mwanza. Ilikuwa ni hospitali iliyohusika na afya ya akili, magonjwa ya akili na watu walioathirika na madawa pamoja na saikolojia. Aurelia alifika pale, alipokelewa vyema kabisa, kisha akaanza kuuliza kuhusu hospitali hiyo na bei zake. Mimi nina mgonjwa wangu ni chizi kabisa na yupo barabarani kila siku. Nitaka kujua gharama zenu. Oh, pole sana binti. Lakini pia sisi tunamwangalia mgonjwa kwanza, alafu tunatambua aina ya ugonjwa au tatizo lake. Tujue chanzo na namna ya kumsaidia, ndipo tunaweza kujua gharama inawezagharimu shilingi ngapi. Maana kuna wagonjwa wengine kama hao wanaletwa hapa, tunawapima lakini hatuoni tatizo lolote, na wengi wao wa hivyo huwa wako humo humo barabarani. Aurelia alijibiwa vyema na mmoja wa madaktari waliokuwa pale. Alielewa vizuri, kisha akawaomba msaada wa kwenda kumchukua mtu huyo. Akaambiwa anatakiwa kuanzia polisi kwa ajili ya kutoa taarifa kwanza. Aurelia alikubali na kweli alienda kwanza polisi ambako alipewa ruhusa ya kumpeleka kichaa au mgonjwa yule katika hospitali ile. Aurelia alishukuru kwa ruhusa ile. Kisha akaomba sasa ambulance na msaada kutoka hospitalini pale kwa ajili ya kwenda kumchukua Mashilingi kumpeleka hospitali. Lakini aliwashauri wakamchukue usiku akiwa amelala. Lilian akiwa bado yupo nchini Kenya na Jose katika hoteli moja ya kifahari, alikuwa anawaza kuhusu kuondoka na vitu vya Borson. Huenda yasingemkuta yaliyomkuta. Alianza kujuta kwa kuingia kwenye mahusiano na Borson ambaye kamfanya aje akutane na majambazi. Jiandae, tunaondoka na ndege ya saa 8, nishafanya booking online. Akiwa katika wimbi la mawazo, Lilian alistuliwa na sauti hiyo ya Jose ambaye alifungua mlango wa Lilian bila hodi na kuchungulia, kisha akampa habari hiyo, kisha akatoka na kufunga mlango huo. Maskini Lili na tumbo lake kubwa hakuwa na amani hata kidogo. Akatamani aondoke muda huo huo, lakini akakumbuka kaambiwa tayari na yeye yupo kwenye shida. Akagairi, akaingia tu bafuni kuoga na kuvaa nguo ambayo aliifua usiku ili ikauke aivae kwa safari. Maana hawakupata muda wa kwenda kununua nguo zingine kutokana na purukushani za jana yake. Siku mbili baadaye zilipita. Aurelia pia alionekana akavalia nguo za wagonjwa wa kichaa katika hospitali hiyo. Alifanya vile ili kuwa karibu na mgonjwa wake, na alifanikiwa kwa kiasi fulani, maana Mashilingi alitulia pale tu alipomuona yeye. Lakini Aurelia alipotoka tu, Mashilingi aliwasumbua sana wauguzi wa hospitali hiyo. Sasa Mashilingi alikuwa amenyolewa na kupunguzwa madevu yake. Aliogeshwa na kuvalishwa nguo ambazo zilikuwa ni sare kwa wagonjwa wote hospitalini ile. Alikuwa ni kijana mzuri sana. Aurelia alimjali mno hadi akasahau kama ana kazi airport ya Kenya. Siku hiyo majira ya mchana akiwa yupo anakula pamoja na Mashilingi, Aurelia aliletewa simu yake iliyokuwa ikipiga. Aliitazama akagundua namba ile ilikuwa ni ya bosi wake. Hello boss.
Yes, Aurelia. Vipi, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Oh, pole sana kwa mazishi ya mama yako.
Asante sana bosi.
Sasa Aurelia, naona likizo yako imeisha mama. Unatakiwa urudi ofisini, alafu mwezi ujao tutakupa ruhusa ya mwezi mzima.
Hapo Aurelia alitoa macho yake, maana aliwaza atamwachaje Mashilingi wake ambaye alishaanza kumzoea. Lakini alimjibu tu bosi wake, okay boss. Kisha alikata ile simu. Muda wote huo Mashilingi alikuwa anamtazama usoni Aurelia kwa makini sana. Muuguzi aliyekuwa amemletea simu ile akaona kabisa kwamba Aurelia kabadilika mudi yake. Vipi Aurelia, kuna shida? Aise, natakiwa niondoke kwenda Kenya kazini. Aurelia alisema vile kwa huzuni sana, huku akimrudishia ile simu hudumu. Alistushwa sana na sauti iliyoongea kwa kumbembeleza sana, kitu ambacho kila mhudumu aliyekuwa karibu alishangaa kwa kushika mdomo baada ya kusikia sauti ile. Usiondoke Aurelia.
Ilikuwa ni sauti ya Mashilingi kwa mara ya kwanza walimsikia akiongea sentensi tena iliyonyooka vile. Sauti yake hakuna aliyewahi kuisikia, maana siku zote alikuwa ni mtu wa kucheka na kunyamaza kimya. Mashilingi aliongea vile na kisha machozi yalimdondoka. Akanyanyuka alipokuwa amekaa na kukimbilia nje ambako walikuwa pia wanaruhusiwa kwenda, maana kulikuwa na fensi ambayo isingekuwa rahisi kwa mgonjwa yote kutoroka. Wauguzi wale watatu pamoja na Aurelia walimfuata kwa nyuma. Alipofika huko nje, alianza kucheka tena, kile kicheko chake kisichoisha. Kicheko ambacho hucheka hadi machozi mengi sana yanamtoka. Aurelia alimsogelea hadi pale alipokuwa, kisha akamwangalia kwa upole na kumwambia, "Sondoke Mashilingi." Mashilingi aliwashangaza tena baada ya kujibu kwa nguvu, "Sweetbet ndio jina langu, mimi sio Mashilingi." Alivyotamka vile alikaa chini na kukaa kabisa, akaacha hata kucheka wala kuongea chochote na mtu. Walifurahi sana maana waliona mgonjwa wao sasa ameanza kupata nafuu. Dokta mkuu wa hospitali hiyo ambaye alikuwa ni Muhindi alimuita Aurelia pembeni na kumwambia asije akaondoka, maana kuondoka kwake basi kutamfanya Mashilingi asipone haraka. Wewe ndiye unayetusaidia hapa kumweka sawa. Ukiondoka tu wewe, sidhani kama tutaweza kumweka sawa kwa haraka. Mgonjwa wako hana tatizo kubwa sana, hajaangukia sehemu yoyote, ila inaelekea ni wingi wa stress tu ndio uliweza kuharibu saikolojia yake. Inaelekea kuna kitu kilimkuta cha kumuumiza sana. Kwa hiyo nakusihi endelea tu kaa naye karibu. Kwa kuanza kukutajia tu jina lake basi utatambua mengi kuhusu yeye. Hapo Aurelia alichukua simu na kumpigia tena bosi wake. Alimwelekeza kuhusu jambo lile. Bosi alionekana kutomuelewa, ndipo Aurelia akamwambia hataki tena kazi. Okay boss, naomba kuacha kazi. Sitokuja tena Kenya kufanya kazi. Naomba unisamehe sana, maana mgonjwa niliye naye kwangu ana thamani sana kuliko hata hiyo kazi. Bosi wake ilibidi tu amuelewe Aurelia japo kishingo upande. Akamuomba tu aende akasaini kwamba kaacha kazi ili apate share zake. Pia kumkabidhi vitu vya ofisi. Aurelia aliahidi kufanya hivyo baada ya mgonjwa wake kupona. Bosi wake alimuelewa Aurelia. Baada ya miezi mitatu, Lilian akiwa yupo jijini Mwanza alipatwa na uchungu wa kujifungua. Jose alimchukua na kumpeleka hospitali moja ya binafsi. Bahati nzuri Lilian alijifungua salama kabisa mtoto wa kiume. Jose ndiye aliandikishwa kama baba wa mtoto ule, maana tayari walikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Maana hata sisi tunajua hamnago rafiki wa mwanaume na mwanamke, halafu eti usilete hisia za mapenzi. We hiyo ni mara chache sana. Walikuwa tayari wamepanga nyumba moja badala ya kuishi hotelini, maana waliepuka gharama nyingi. Waliporuhusiwa kutoka hospitalini hapo, warudi nyumbani kwao walipokuwa wamepanga. Ndani ya miezi hiyo mitatu, Mr. Oweni aliendelea kumtumia Eva, yaani kama mke wake. Tena kipindi hicho chote Aurelia hakuwepo nyumbani hapo, kwani aliaga na kumdanganya babake kuwa anarudi Kenya kazini. Eva alipoona muda unaenda tu na shule hapelekwi bali anatumiwa tu, aliona ni bora amuulize mzee huyo juu ya hatima yake. Baba, mbona unipeleki tena shule kama ulivyokuwa umeniahidi? Nitakupeleka Eva, usijali. Mzee yule alimjibu vile Eva, lakini ghafla walisikia hodi nje ya mlango wa geti. Mr. Oweni aliangalia kwenye kamera zake alizokuwa ametegesha hapo nje ili kuona ni nani anagonga kabla hajafungua. Alimwona binti mmoja ambaye alikuwa amesimama akisubiri kufunguliwa. Alibonyeza remote kufungua geti lile, na msichana yule aliingia akiwa anashangaa shangaa. Kisha geti lile lilifungwa na binti yule aliingia ndani. Alikuwa ni Lilian, lakini Mr. Oweni hakumfahamu. Karibu binti, karibu sana. Mr. Oweni ambaye alitoka nje alimkaribisha yule binti. Asante baba, shikamo. Marhaba, tukusaidie nini? Mimi natafuta kazi. Oh, kazi gani unataka? Kazi yote ile baba, mimi nitafanya. Mzee yule alimtazama kwa makini sana Lili, ambaye alikuwa akiinama inama chini kujifanya mwenye aibu. Hapa hatuna kazi binti. Lili alipojibiwa vile alishukuru, kisha bila kusita akageuza ili atoke nje ya geti. Mzee yule alibonyeza remote ili amfungulie geti, lakini Eva alimshika mkono na kumwangalia usoni. Baba, kumbe mimi huna mpango wa kunipeleka shule. Kabla Lilian hajaishirizia nje ya geti, aliitwa tena na Mr. Oweni. We binti.
Lily aligeuka taratibu na kuitikia kiunyonge. Kisha akarudi tena nyuma alipokuwa amesimama Mr. Owen pamoja na Eva. Unaitwa nani? Naitwa Anna. Lilian aliamua kudanganya jina lake. Mr. Owen aliamua kumwajiri binti huyo nyumbani kwake ili kumridhisha Eva ambaye kwake sasa ni kama mke. Alimwelekeza majukumu yote na kuahidi kumlipa 150,000 kwa mwezi. Lakini Anna aliomba awe anafanya kwa kutwa ili jioni arudi kwake, maana alidai ana watoto. Mr. Owen hakuwa na kipingamizi. Basi Lilian alikaribishwa ndani mle, mwenyeji wake akiwa ni Eva ambaye alikuwa anamuonyesha majukumu yake. Lily aliona ni vema alijue jina la yule aliyekuwa anamwelekeza. Unaitwa nani wewe? Naitwa Eva. Wow, una jina zuri. Mdogo wangu naye alikuwa anaitwa jina hilo. Yuko wapi sasa? Alifariki zamani sana. Mama yako yuko wapi? Maana nakuona tu wewe na baba. Kuna Maria pia, mtoto wa dada, yuko shule, akirudi utamwona. Ila mama yetu amefariki miezi 3 iliyopita. Oh jamani, poleni sana. Kwa hiyo na huyo dada yako mnaishi naye humu ama? Hapana. Mama yake Maria alifariki, ila dada yetu mwingine yupo Kenya, anafanya kazi huko. Kenya? Hapo Lily alishtuka kidogo, maana Kenya ndiko alikotoka yeye. Aliporidhika kusoma mazingira, aliaga kuondoka na kuahidi kesho asubuhi na mapema angekuja kuanza kazi. Lily aliporudi nyumbani kwake alikokuwa amepanga na Jose, alimkuta Jose akiwa anamnyonyesha mtoto maziwa ya kopo. Aliketi kisha akampa taarifa Jose za kule kwa Mr. Owen. Vizuri sana mpenzi wangu. Hapa sitaki tupoteze muda, yani ndani ya wiki moja tu nataka uwe umekwisha kupata nyaraka zake nilizokuelekeza. Fuatilia chumbani kwake. Sawa mpenzi wangu, usijali wala siwezi kukuangusha. Katika hospitali ile alipokuwapo Mashilingi, ambaye yeye alisema anaitwa Sweetbet, alikuwa amepona kabisa. Afya yake ilikuwa imerudi, japo alikuwa bado anatumia dawa. Alimzoea sana Aurelia na alimpenda kuliko maelezo, maana hakutaka kumkosea hata kwa dakika moja. Siku hiyo alikuwa tayari amekumbuka kila kitu kilichokuwa hadi akawa vile. Akaamua kumhadithia Aurelia. Aurelia, babangu alikuwa anaitwa Benedict Wayo. Babangu alikuwa na pesa nyingi sana. Mimi sikuwa mtu wa kutangatanga kiasi hiki barabarani. Kwetu tumezaliwa watatu. Mimi nilikuwa wa kwanza, nikifuatiwa na mdogo wangu wa kike anaitwa Lilian. Hapo Sweetbet alianza kulia tena. Sasa sijui Lilian atakuwa na hali gani kama mimi nilikuwa hivi Aurelia. Sijui. Mdogo wangu mwingine alikuwa ni mchanga sana, ila yeye aliuawa pamoja na wazazi wetu, na yeye alikuwa ni wa kike. Do, pole sana sweetie. Kwa hiyo walivyouawa nyie mlikuwa wapi? Majambazi walipovamia ilikuwa ni usiku sana. Tulisikia tu risasi chumbani kwa baba na mama. Nilipotoka chumbani kwangu nilimkuta mdogo wangu Lilian akiwa anagonga mlango huku analia. Nilimshika mkono ili tuelekee chumbani kwa wazazi wetu ambako kulikuwa na makelele sana. Mama alituona na kutuambia tukimbie. Tena alituambia kwa vitendo tu, huku akiwa analia mno. Kwa woga sana nilianza kukimbia na mdogo wangu kutoka nje, lakini nilisikia risasi nyingine nyuma yangu. Kwa kuwa mlango ule wa wazazi wetu ulikuwa wazi, nilishuhudia mama yangu akiwa akatoa macho amepigwa risasi ya kichwa. Kisha nilimwona mzee ambaye alikuwa ni rafiki sana wa baba yangu akizunguka zunguka kule chumbani. Tulifanikiwa kutoka nje na mdogo wangu, ambapo nilikutana na kijana mwenzangu tu, yani alikuwa umri wangu, maana nilikuwa na umri wa miaka 17. Kijana yule aliniambia nikitaka kumuokoa mdogo wangu kila mtu apite njia yake. Yule kijana alitusaidia kwa ule ushauri, lakini alikuwa ni mmoja wa wale majambazi. Sikujua tu ni kwa nini alitusaidia, maana ni kweli ningepita njia moja na mdogo wangu, sidhani kama tusingekamatwa, maana majambazi wale waliamua kutufukuzia. Mdogo wangu aliogopa kutengana na mimi, lakini baadaye alikubali tu, maana alikuwa ni mwelewa. Nilikimbia hadi sehemu ambayo kulikuwa na miti mingi sana, nikajificha hapo hadi asubuhi. Ilipofika asubuhi, taarifa za mauaji hayo zilisambaa kote. Niliamua kwenda polisi kushtaki. Kisha polisi waliniambia tayari jambo lile lipo katika mikono yao. Nilienda hospitali ambako niliambiwa wazazi wangu wamepelekwa.
Nilipofika nilikuta maiti za wazazi wangu zikiwa zinapelekwa mochwari huku zikiwa zimetapakaa damu. Nilianza kuona giza, nikajikuta nakimbia mwenyewe. Niliamini ile ilikuwa ni ndoto. Kuna wakati akili zangu zilikuwa zinakuwa sawa, kuna wakati nilikuwa sijielewi kabisa. Sikujua mdogo wangu Lilian alikimbia wapi hadi leo sijui kabisa. Niliporudi nyumbani kwetu niliambiwa nyumba imeuzwa na babangu mwenyewe kabla hajafariki. Hapo sikuwa na ujanja tena, maana hata akili zangu zilikuwa zinarudi na kuondoka. Hata nilipokuja kukaa sawa mahali hapa, yani basi tu. Hadi Sweetbet anamaliza kumhadithia mkasa wake, Aurelia alikuwa anatokwa na machozi mengi sana. Dokta mkuu pia alikuwepo pale muda ambao Sweetbet alikuwa akisimulia. Pole sana Sweetbet. Sasa ukimwona huyo mzee rafiki wa baba yako kwa sasa hivi utamkumbuka? Ndio, sura yake sijaisahau hata kidogo. Maana mara nyingi sana alikuwa anakuja nyumbani kwetu. Tulikuwa tunamjua kama baba mkubwa wetu, ila sikumbuki tu jina maana ni muda mrefu sana. Mnaniambia huu ni mwaka 2022 eh? Basi nitakuwa na umri wa miaka 30 kwa sasa. Maana ni miaka 13 iliyopita. Ilikuwa ni mwaka 2009. Asante sana Aurelia, na siku zote utaishi kama mama yangu kwangu. Siku hiyo waliruhusiwa kurudi nyumbani. Aurelia alitafuta roji moja ili amfikishie hapo Sweetbet, kisha yeye arejee nyumbani kwao, maana asingeweza kwenda naye kwao. Kwanza kabisa alimpigia rafiki yake dereva taxi Pasco na kumwelekeza katika hospitali hiyo. Pasco alifika haraka. Kisha Aurelia alitoka nje ya geti hilo akiwa kaongozana na Sweetbet. Pasco hakumtambua Mashilingi aliyekuwa anamjua yeye. Hadi walipoingia kwenye gari alikuwa bado hajamtambua. Waliingia tu akawasha gari na kabla hajaliondoa Aurelia alimsubirisha kwanza. Hebu ngoja kwanza Pasco. Pasco aligeuka nyuma kumtazama Aurelia. Hivi hujamjua huyu niliye naye hapa ni nani? Hapana kwa kweli, labda nitambulishe tu wewe. Aurelia alianza kucheka. Nilijua tu hutomjua. Pasco aligeuka shingo yake na kumtazama kwa makini sana Sweetbet, ambaye pia alikuwa akitabasamu muda huo. Hata meno yake yalikuwa yanang'aa tena. Kwa kweli nimeshindwa Aurelia, japo sura kama inakuja lakini nimeshindwa kumjua kwa kweli. Kwani ni nani? Huyu anaitwa Sweetbet. Ni yule ambaye wewe ulinitambulisha kwa jina la Mashilingi. Pasco, mwongo wewe. Hapo Pasco alitoa macho sana. Hebu ngoja kwanza, Mashilingi? Wa Aurelia, mwache utani wewe. Huyu ni Mashilingi huyu? Hebu endesha gari huko muone. Nimekwambia anaitwa Sweetbet. Aurelia alijibu akiwa anamcheka Pasco, aliyekuwa haamini alichokisikia. Kwani Mashilingi alikuwa ni handsome kuliko hata yeye, yani asingeweza hata kujilinganisha naye. Pasco alifurahi sana pia kusikia habari hizo. Akatamani amchukue aende naye kwa watu waliokuwa wanamjua kama Mashilingi ili akaoneshe, lakini Aurelia alikataa na kumwambia, "We, mpenzi wangu sio show ya watu, huyu ni shemeji yako, tena we na adabu." Hapo Pasco aligunaguna huku akicheka. Kisha Aurelia akamwambia awapeleke roji nzuri. Walifanya hivyo. Kisha Aurelia alimwaga Sweetbet kuwa anaenda nyumbani mara moja, atamkuta kesho yake asubuhi. Sweetbet hakutaka kabisa Aurelia wake amwache hata kwa dakika 5, lakini alimruhusu tu. Muda huo Pasco alikuwa nje anamsubiri Aurelia kama alivyokuwa amemwambia. Aurelia alipohakikisha amemwacha Sweetbet katika mazingira salama, aliondoka na kutoka nje ili aelekee nyumbani kwao. Ilikuwa bado ni mchana, wakati Lilian akiwa anaendelea na kazi aliyokuwa ametumwa na Jose. Aliingia chumbani kwa Mr. Weni kwa kunyata sana. Pale Mr. Weni alipotoka, hakujua kama yule mzee pia ana wasiwasi naye tayari na kumtegea kamera. Mzee yule akiwa sehemu moja ametulia anapata kaivanti yake, alikuwa akiangalia katika simu yake, ambapo ni zile kamera alizokuwa amezitegesha nyumbani kwake hadi chumbani. Aliziunganisha kwenye simu yake, hivyo aliona hata kitu kilichokuwa kinafanyika live. Alimshuhudia Lilian ambaye yeye alimjua kwa jina la Anna akiingia chumbani kwake. Katika drawer za kabati lake akawa anatafuta kitu fulani. Mr. Owen aliangalia kwa makini sana na kushuhudia binti yule akichukua baadhi ya karatasi na kuweka katika pochi yake aliyokuwa ameingia nayo chumbani kule. Katika drawer ile kulikuwa na pesa nyingi tu, lakini binti yule hakuthubutu kuchomoa hata noti moja. Mr. Owen alicheka sana kicheko cha hasira.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Jose, huniwezi hata kidogo. Kisha mzee yule alishika simu yake na kupiga kwa seti vijana wake ambao hata wao kwa sasa walikuwa Tanzania. Mr. Owen alirudi nyumbani kwake na kumkuta Anna akiwa bize anafua nguo zake. Kisha akaenda hadi ndani kwake na kuitafuta pochi ya Anna ambaye sisi tunamjua kwa jina la Lily. Alimwekea katika pochi yake kifaa kidogo sana ambacho kilikuwa kinasoma GPS. Yaani Lily hata angeenda wapi, mzee yule angemkamata. Aliangalia nyaraka alizokuwa amezichukua akakuta nyaraka za mali zake zote. Alitabasamu kisha akazirudisha katika pochi hiyo iliyokuwa jikoni na kuiweka kama ilivyokuwa mwanzo. Haikupita muda geti liligongwa. Kwa kuwa Lily alikuwa anafulia nje, alienda kufungua. Mzee Owen alikuwa anaona tu kupitia kompyuta yake. Alimuona ni mwanaye kipenzi na wa pekee Aurelia. Alitoka nje kwenda kumpokea. Aurelia alikuwa anamshangaa tu Lily. Akamuuliza kama baba yake kaamua kuoa mtoto mdogo kiasi kile. Lakini hakupata jibu. Baba yake naye akawa amekuja kumpokea. Wow baba, shikamoo. Marahaba, nimekumisi mno, karibu. Asante baba. Vipi za Kenya? Hapo Lilian alijua sasa huyu ndiye binti wa mzee ambaye ndiye aliyekuwa Kenya. Baada ya kazi zote, jioni Lilian aliyejulikana pale kama Anna aliaga ili aondoke. Hairuhusiwi vizuri tu. Baada ya Lily kutoka nje ya geti hilo, Mr. Owen alishika simu yake na kuipiga. Wakati huo Aurelia alikuwa chumbani kwake anaoga. Mr. Owen alipopiga ile simu, alisema tu neno action. Lilian alirudi nyumbani kwake bila tahadhari yoyote ile. Hakujua kama ndani ya pochi yake alikuwa na GPS ambayo ilisoma kila alipokuwa anaenda. Alipofika nyumbani kwake alimkuta Jose na mwanaye wote wamelala. Alimwamsha Jose na kumkabidhi zile nyaraka. Baada ya dakika kadhaa walisikia breki za gari zikifika nje ya nyumba yao. Hofu ziliwatawala sana kati yao. Hawakusubiri tena, walijua tayari wamekamatika. Jose alimbeba mtoto pamoja na zile nyaraka, wakati Lilian alichukua simu za Jose na kupiga simu polisi. Aliwaelekeza polisi wakati wakiwa wanatafuta njia ya kukimbilia. Risasi zilianza kusikika kuanzia nje. Kiukweli walikosa kabisa namna ya kukimbia. Jose alianza kuhisi huenda Lilian kamgeuka. Walibaki tu kwa miduaa pale sebleni. Na ndipo Jose alipopata akili na kumkabidhi Lilian mtoto, kisha akaamua kukimbilia chumbani kwake na kutoka na silaha. Ilikuwa ni bastora. Aliporudi pale sebleni, wale majambazi pia walikuwa wamefika. Lilian hakuamini macho yake. Alikutana macho yake ana kwa ana na Borson ambaye ni baba wa mtoto wake. Borson, alisema kwa mshangao sana. Nyumbani kwa Mr. Owen, mzee yule alitoka nje huku akiwa na haraka sana. Wakati huo hata binti yake Aurelia alishaanza kupata mashaka na baba yake. Alitamani amfuatilie, lakini alikuwa hajui kuendesha gari. Babake alipotoka tu nje, Aurelia naye alitoka na kuchukua bodaboda moja karibu na nyumbani kwao, kisha akamwelezea aifuate gari ya babake, maana alikuwa na hisia mbaya sana. Mzee yule aliendesha gari kwa kasi sana pasipo kujua kama anafuatiliwa na binti yake. Ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Mr. Owen alifika hadi nyumbani kwa Jose haraka sana kabla hata polisi hawajafika. Aliacha gari yake nje, akaingia getini humo, maana geti lilikuwa wazi, na hata yeye alipoingia hakulifunga. Pikipiki iliyokuwa imembeba Aurelia pia ilifika katika nyumba ile. Kwa haraka sana Aurelia alimlipa dereva bodaboda huyo na kuingia ndani mle kwa tahadhari sana. Na yeye aliingia hadi sebleni ambako alikuta watu wengi. Alipoangaza macho yake na kumuona Borson, aliwashtua watu wote kwa sauti yake ambayo hakuna aliyekuwa amemwona. Borson! Kila mtu aligeuka kumtazama. Yalikuwa ni makosa makubwa sana kwa Jose kujisahau, maana alipigwa risasi moja iliyompiga kwenye mkono wake na kudondosha ile bastora. Lilian alitaka kuiokota bastora ile, na yeye akafyatuliwa risasi moja na Mr. Owen mwenyewe ambaye hata hakujali kama kuna mwanaye pale. Risasi ile ilienda kumpiga mtoto yule mchanga maskini. Borson alijua kabisa kuwa yule alikuwa ni mwanaye. Kwa hasira sana alisogea upande ambao walikuwako kina Lilian na Jose, kuashiria kuwa yupo upande wao na si upande wa Mr. Owen.
Lilian alikuwa analia sana kwa uchungu, maana mwanaye alikuwa akapoteza maisha. Jambazi mmojawapo alimwahi Bolson kwa risasi mbili mfululizo katika kichwa chake baada ya kumwona Bolson kamnyosha Mr. Owen Bastora. Ving'ora vya askari vilisikika nje na hakuna aliyekuwa na ujanja. Bolson yeye alipoteza maisha pale pale. Askari waliwachukua watu wote waliokuwa mle ndani. Aurelia alikuwa akilia sana na kulitaja jina la Bolson. Maiti pamoja na majeruhi walipelekwa hospitali. Maelezo ya Aurelia hayakuwaridhisha askari kutokana na kwamba alikuwa ni mtoto wa mhalifu. Aliazima simu kwa askari mmoja kwa ajili ya kumpigia mtu. Alipewa simu na kumpigia Pasco. Hello Pasco.
Yes, niambie mama.
Nina matatizo, niko hapa kituo cha polisi. Naomba ukae na Sweetbet hadi nitakapotoka. Ni matatizo makubwa yametokea. Aurelia alimwelekeza Pasco kituo ambacho yupo, lakini alimuomba sana Pasco asimwambie chochote Sweetbet asije akamchanganya. Wakati kesi ikiendelea kituoni hapo, Pasco alienda hadi katika roji aliyokuwepo Sweetbet. Alienda hadi katika chumba chake na kugonga mlango. Alimfunguliwa na kijana yule aliyekuwa ndo kwanza katoka kuoga. Oa, mashilingi ni aje? Fresh tu, vipi mmerudi? Hapana, nipo mimi tu hapa. Tunatakiwa kwenda kwangu ukae huko kuanzia sasa hivi. Kwa nini? Kwani Aurelia yuko wapi? Ah, nitakwambia usijali. Sweetbet alipatwa na mashaka kidogo, kisha akamwambia Pasco. Unajua Pasco unanichanganya mchizi, sielewi. Hebu nielekeza Aurelia yuko wapi? Ah, jamaa yangu tatizo naye mbishi sana. Twende utajua mbele huko huko. Ah, basi mimi sitoki hapa hadi Aurelia aje mwenyewe kama ndiye aliyekutuma. Hapo Pasco aliishiwa pozi kidogo. Ikabidi akae chini na kumuelewesha vizuri kama alivyokuwa ameelekezwa na Aurelia. Hapo Sweetbet hakutaka kusubiri, kwa kuwa alikuwa na kiasi cha pesa alichokuwa ameachiwa na Aurelia. Aliiweka kwenye wallet yake akaiweka vizuri mfukoni, kisha akaanza kutoka nje. Pasco alitaka kumzuia lakini akamwambia, Pasco sikia, mimi sio mtoto mdogo, sio? Wala sio chizi tena kwamba nahitaji kuchungwa, umeelewa eh? Endelea na mishe zako na asante kwa kunijali. Mimi siwezi kutulia eti unilinde wakati mwanamke wangu ambaye ni furaha yangu anateseka huku nisimuone. Hapana kabisa. Okay sawa, nimekuelewa. Basi naomba nikusaidie lift hadi kituoni hapo. Wanaume huwa wanaelewana sana tofauti na watoto wa kike. Sweetbet alikubali na walitoka nje kisha wakaingia katika gari hiyo ya Pasco hadi kituo cha polisi ambacho alikuwako Aurelia. Aliomba kumuona mtu wake na airuhusiwa. Aurelia alipomwona Sweetbet alianza kulia. Sweet alijikaza kiume na kumbembeleza, kisha akamwomba amwambie shida nini. Aurelia alieleza kila alichokuwa anakijua yeye, kisha akamwomba aende kule hospitali ambako walikuwako kina Joseph pamoja na Lilian ambaye yeye alimjua kwa jina la Anna, ili aongee nao wamsaidie, maana yeye hahusiki na kesi yoyote. Hata Pasco alikuwa bado hajaondoka, alikuwa pamoja na Sweetbet. Walitumia gari hiyo ya Pasco hadi hospitali. Waliwatafuta watu hao kwa kuelezea tu kijana amepigwa risasi ya mkono na mtoto wake kauawa. Hapo walifikishwa hadi kwa Anna ambaye alikuwa pamoja na mume wake katika wodi hiyo. Yaani Anna alikuwa katika wodi ambayo Jose alikuwa amepumzishwa baada ya operation ya kutolewa risasi. Lilian aliwasalimia tu vizuri, lakini alipomwangalia Sweetbet aligandisha macho yake katika uso wake, maana alihisi kama anamfananisha. Hata Sweetbet alifanya hivyo hivyo, jambo lililomfanya Jose kuona wivu na kumuita. Lilian, unawajua? Sweetbet aliposikia hilo jina alistuka, maana pia alimfananisha sana binti yule na mdogo wake ambaye alipotezana siku ambayo wazazi wao waliuawa. Hapana, lakini huyu kaka kama anamfananisha hivi. Sweetbet alisahau kabisa kilichotokea. Alimsogelea Lilian. Naitwa Sweetbet. Hapo Lili alisimama haraka sana huku akitetemeka na kumsogelea karibu zaidi Sweetbet. Sweetbet Benedict Wayo. Sweetbet alimkumbatia kwa nguvu sana Lilian huku akilia kwa furaha iliyochanganyikana na uchungu. Mdogo wangu Lilian jamani. Lili naye alilia huku akiwa haamini. Lakini Jose alistuka sana aliposikia jina la Benedict Wayo.
Akakumbuka tukio la mwaka 2009 ambapo alikuwa getini kwa mzee huyo akiwa ni mmoja kati ya majambazi wa Mr. Owen, na akakumbuka kama aliwasaidia watoto wale kwa kuwatenganisha, halafu tena leo yeye ndiye amewakutanisha tena. Benedict wayo? Jose aliuliza swali lile kwa nguvu, na wote walimgeukia na kutikisa vichwa kwa kukubali. Jose alinyanyuka pale kitandani huku akiwa akatoa macho yake. Walipata muda mzuri wa kuzungumza na kukumbukana. Hata yeye walimkumbuka, ila hawakuona kama ni mbaya wao. Ila mbaya wao akawa ni Mr. Owen. Kesi ilifikishwa mahakamani, ikapelelezwa vyema kwa muda mrefu, na hatimaye Mr. Owen na kundi lake walifungwa vifungo vya maisha, huku wenye haki walibaki na furaha zao. Kwenye maisha tuchague mafungu yaliyo sahihi kwa ajili ya amani zetu, maana kuna leo na kesho. Itengeneze leo yako kwa ajili ya kesho yako. Huu ndio mwisho wa simulizi hii nzuri kabisa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Victoria Buchuma, na niliye kusimulia simulizi hii si mwingine ni mimi Lucas Lumbas kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Unaweza ukatupata kwa simu namba 0677 062 012. Tafadhali subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza kusikiliza simulizi tunapozituma katika channel hii. Bye bye.